Our hand to Jesus.
Pigia Yesu makofi.
Clap our hands again to Jesus.
Piga makofi tena kwa Yesu.
Clap our hands again to Jesus.
Piga tena makofi kwa Yesu.
It is not enough there. Not enough.
Bado haijatosha, bado haijatosha.
It is not enough. It's not enough.
Bado haijatosha, bado haijatosha.
And all of us, we know one thing.
Sisi sote tunajua alichofanya, na Mungu anastahili sifa zote.
That God, He deserves all the praise. God, He deserves all the glory.
Mungu anastahili utukufu wote, anastahili sifa zote, anastahili utukufu wote.
He deserves all the praise. He deserves all the glory. The more we are clapping our hands, we don't clap to the human being.
Kadiri tunapopiga makofi, hatumpigii mwanadamu, tunampigia Yesu Kristo, kwa sababu tunajua kitu kimoja, tuko hapa kwa ajili ya Yesu, hatuko hapa kwa ajili ya mwanadamu, kwa sababu tunajua kitu kimoja, aliyelipa gharama kwa nafsi zetu ni Yesu Kristo pekee.
We are clapping to Jesus because we know one thing. As we are here for Jesus, we are not here for a human being. Because we know one thing. The one who paid the price for our soul is only Jesus Christ. Because we know one thing.
Sasa tunajua kitu kimoja, anayetupenda ni Yesu Kristo pekee, kwa sababu tunajua kitu kimoja, anayewashinda adui zetu ni Yesu pekee, kwa sababu tunajua kitu kimoja, anayetufanya kuwa wazuri ni Yesu pekee, kwa sababu tunajua kitu kimoja, anayetunza udhaifu wetu,
The one who loves us is only Jesus Christ. Because we know one thing. The one who overcome our enemy is only Jesus Christ. Because we know one thing. The one who makes us beauty is only Jesus Christ. Because we know one thing. The one who keeping our weakness, keeping our sins, forgiving our sins, humility, patient heart upon our life with all of our long is only Jesus Christ.
anayesamehe dhambi zetu, utu, moyo wa uvumilivu juu ya maisha yetu na makosa yetu ni Yesu Kristo peke yake.
We give him praise because we know what he has done in our life.
Anastahili sifa kuliko yeyote katika maisha yetu.
We give him praise because we know what he has done in our life.
Tunampatia sifa kwa sababu tunajua alichofanya kwenye maisha yetu, tunajua alichofanya maishani mwetu.
We know what he has done in our life. When we remember where we are coming from, when we remember where we are coming from, we know one thing.
Tukikumbuka tulikotoka, tukikumbuka tulikotoka, tunajua kitu kimoja, ilikuwa ni Yesu, ilikuwa Yesu, ni Yesu mpaka leo, kwa sababu tunapumua, kwa sababu sisi sote ni Mungu peke yake ametufanya tuishi leo kwa faida ya utukufu wake na kwa faida ya sifa zake.
It was Jesus. It was Jesus. It is Jesus until today. Because we are breathing. Because all of us, it is only God himself. He makes us to live today for the sake of his glory, for the sake of his praise. That's why me and you, there is no way we can die if we say no.
Ndio maana mimi na wewe hakuna namna tunaweza kufa kama amesema hapana.
If we say no.
Akisema hapana, akisema hapana.
If we say no. We know me and you, there are a lot of enemies.
Tunajua mimi na wewe kuna wamadui wameinua vita kinyume cha maisha yetu, wamebadilisha yetu, lakini Mungu ni Mungu mwema, amebakia Mungu mwaminifu.
They raise a battle against our life. They tarnish our image. But God is a good God. He remains a faithful God. Even now, we are still moving.
Hata sasa tunaendelea kuishi.
They were expected to see us to fall down, to fall down.
Walikuwa wanatarajia machozi, tuanguke, tuanguke,
But they find ourselves, find us, they find us standing again and moving forward.
lakini wametukuta, wametukuta, wametukuta. Tumesimama tena na kusonga mbele, hatutakata tamaa, kwa sababu tunajua kitu kimoja mbele yetu, tunaye Yesu, kwa sababu Yesu ndio nguvu zetu.
That we won't give up because we know one thing. Front of us, we have Jesus, because Jesus is our strength. No matter what a human being they will speak upon your life, no matter what they will plan against our life, I want to assure you, when they will pull you down, when they will pull you down, you will stand again.
Haijalishi wanadamu wakisema kwa ajili yetu, haijalishi juu ya maisha yetu, nataka nikuhakikishie, akikuangusha, wakikuangusha, utasimama tena, kwa sababu tunaye mtu mmoja aliye na mkono mkuu kuinua kila mmoja tena.
Because we have somebody who has the mighty hand to raise everyone again. We have somebody, his name is Jesus Christ.
Tunaye mtu mmoja, jina lake ni Yesu Kristo.
He will never leave us alone.
Kamwe hatatuacha peke yetu, hata kabidhi mipango ya adui zetu kutuona tunaanguka, lakini mpango wa Mungu ni kutuona tunasimama na kuumaliza mwendo,
He won't surrender. The plan of our enemy is to see us falling down. But the plan of God is to see us standing and finishing the race. Because if he said it is you,
kwa sababu akisema ni wewe, hakika ni wewe.
it is you. If he said it is you, just know one thing.
Akisema ni wewe, fahamu kitu kimoja, ni wewe.
It is you. The word of God cannot turn.
Neno la Mungu haliwezi kubadilika.
He won't turn God.
Mungu hatabadilika.
That's why he's internal God.
Ndio maana anasema ni Mungu wa milele, Mungu yule yule jana, leo na hata milele.
He's the same God yesterday, today, and forevermore. That's why his mercy is upon all generations forever and ever.
Ndio maana rehema zake ziko juu ya vizazi vyote, milele na milele.
So I want to assure you, don't give up.
Nataka nikuhakikishie, usikate tamaa, usikate tamaa.
Don't give up. You have somebody who knows the value of your soul.
Kunaye mtu mmoja anayejua thamani ya nafsi yako.
You have somebody who knows the value of your life.
Kunaye mtu mmoja anayejua thamani ya maisha yako.
You have somebody who knows the value of your heart.
Kunaye mtu mmoja anayejua thamani ya moyo wako.
You have somebody who knows the value of your skin.
Kunaye mtu mmoja anayejua thamani
Skin.
ya ngozi yako.
You have somebody who knows you are very important to live in this world.
Kunaye mtu mmoja anayejua wewe ni wa muhimu sana kuishi hapa duniani, kuishi hapa duniani.
To live this world. You will never die.
Kamwe hutakufa, hautakufa, hautakufa.
You won't die. You won't die. You will stand in the name of Jesus Christ.
Utasimama kwa jina la Yesu Kristo.
You will stand. If the plan of God, it is you to see His glory, you will see His glory.
Kama mpango wa Mungu ni wewe uone utukufu wake, utauona utukufu wake.
You will see his glory.
Utauona utukufu wake.
If the plan of God for your life is to see his glory, you will see his glory.
Kama ni mpango wa Mungu kwa ajili ya maisha yako ni uone utukufu wake, utauona utukufu wake.
No matter what happened.
Haijalishi nini kitatokea, kwa sababu mpango wa Mungu juu ya maisha yako wakati wote ni mpango mzuri, mpango mzuri.
Because the plan of God upon your life always, it is a good plan. It is a good plan. If God want to glorify himself, if God want to change people, to change generation, through you, he will keep changing.
Kama Mungu anataka ajitukuze mwenyewe, Mungu akitaka kuwabadilisha watu, abadilishe vizazi kupitia wewe, ataendelea kubadilisha, ataendelea kubadilisha, ataendelea kubadilisha, ataendelea kubadilisha, ataendelea kubadilisha, ataendelea kubadilisha kwa faida ya sifa zake, kwa faida ya utukufu wake.
He will keep changing. He will keep changing. He will keep changing. He will keep changing. He will keep changing for the sake of his praise, for the sake of his glory. That's why he said he won't share his glory
Ndio maana alisema hata shiriki utukufu wake na mwanadamu, na mwanadamu.
with a human being. With a human being. You don't need to fight to be a beauty before people.
Hautakiwi upambane kuwa mzuri mbele za watu.
Remember one thing.
Kumbuka kitu kimoja, pambana na utafute
Fight to be pleased and loved before your heavenly Father.
kupendeza na
Yes, fight and seek. Better you can.
kutafuta hilo kadiri uwezavyo, kadiri uwezavyo.
Better you can. But if you know that you and your Father, you and your heavenly Father, you have good conversation, it is enough for you.
Lakini ni kama utajua wewe na baba yako wa mbinguni mna mawasiliano mazuri, hiyo inatosha kwako.
Clap a hand to Jesus.
Pigia Yesu makofi.
You know, among the things that a Christian we don't understand,
Unajua, kati ya vitu ambavyo Wakristo huwa hawatuelewi,
we think every evil is Satan's mission.
tunadhani kwamba kila uovu chanzo chake ni shetani.
That is a lying.
Huo ni uongo, huo ni uongo, uongo mkubwa kabisa.
That is a lie. Deeply lying. I mean evil.
Namaanisha uovu.
Remember, Satan, he was created by God like the way you are.
Kumbuka, shetani aliumbwa na Mungu kama jinsi wewe ulivyo, kama ulivyo.
Like the way you are. That's why he was a Lucifer, the angel of light.
Ndio maana alikuwa ni Lucifer, malaika wa nuru,
And God, he created another leader,
na Mungu akamtengeneza kiongozi mwingine, mwanadamu.
human being. But everything that was made by God
Lakini kila kilichoumbwa na Mungu kimebeba kitu fulani
carried something we call weakness or foolishness.
tunaita udhaifu au upumbavu.
Or foolishness. So meaning, devil, he has his foolishness.
Kwa hiyo maana yake shetani ana upumbavu wake pia.
Human being, he has a foolishness.
Mwanadamu naye ana upumbavu wake,
Because the Bible is telling us
kwa sababu Biblia inatuambia
who convinced devil to sin against God.
ni nani aliyemshawishi shetani amtende Mungu dhambi?
Who?
Ni nani?
Who convinced devil to commit a sin?
Ni nani aliyemshawishi shetani atende dhambi?
No one.
Hakuna.
But it's foolishness.
Lakini ni upumbavu wake tu.
He started himself want to be like God.
Akajikuta mwenyewe anataka kuwa kama Mungu,
And he find that that desire
na akajikuta yale matamanio yake yakawa ni dhambi mbele za Mungu.
become a sinner before God. Simple.
Rahisi tu.
So the same thing even as a human being.
Kwa hiyo hivyo hivyo hata sisi kwetu kama wanadamu tuna upumbavu mwingi sana,
We have a lot of foolishness. But we are busy saying devil, devil, devil.
lakini tunaendelea kusema ni shetani, shetani, shetani.
There are some things the devil is not a cause of it.
Kuna vitu ambavyo shetani hahusiki,
He's not a cause of it.
sio chanzo cha hivyo.
Praise God, hallelujah.
Sifu Mungu, haleluya.
Because if the source of all sin
Kwa sababu kama chanzo cha dhambi zote ni shetani,
is a devil, who teach devil to sin?
ni nani alimfundisha shetani atende dhambi?
Because above devil there was God.
Kwa sababu juu ya shetani kulikuwa na Mungu.
So do you mean do you want to tell me that God teach devil to sin?
Je, unataka unishawishi kwamba Mungu ndiye alimfanya shetani atende dhambi?
No.
Hapana.
When God, he plans to create,
Mungu alipopanga kuumba,
first of all, he created the spiritual thing,
kwanza kabisa aliumba viumbe vya kiroho, kiumbe cha kiroho.
the spiritual being. That's why there's a limb of flesh, there's a limb of the spirit.
Ndio maana kuna ulimwengu wa mwili na kuna ulimwengu wa roho.
That's why angel, they are living in the limb.
Ndio maana malaika wanaishi
In the realm of what? Of the spirit.
Wanaishi katika ulimwengu wa roho.
That's why we cannot see them physical until the Spirit of God reveal them to your life.
Ndio maana hatuwezi kuwaona kwa macho mpaka Roho wa Mungu awafunue kwenye maisha yako.
Praise God.
Sifu Mungu, haleluya.
Because they have their own world.
Kwa sababu wana ulimwengu wao.
Praise God.
Msifu Mungu, haleluya.
Like the way we have our own world.
Kama sisi tulivyo na ulimwengu wetu.
I mean human being world.
Inamaanisha ulimwengu wa kibinadamu.
Praise God. Hallelujah. I think you know what I'm saying. So, devil,
Kwa hiyo shetani
he was not perfect when God made.
hakuwa mkamilifu alipoumbwa na Mungu.
Praise God. Hallelujah.
Msifu Mungu, haleluya.
Human being, he was not perfect
Mwanadamu hakuwa mkamilifu
when he was created by God.
alipoumbwa na Mungu.
Praise God. Hallelujah.
Msifu Mungu, haleluya.
So, devil, he has his foolishness
Kwa hiyo shetani ana upumbavu wake
that caused him to sin against God.
ambao ulimfanya amtende Mungu dhambi.
Praise God. Hallelujah.
Msifu Mungu, haleluya.
Because nobody teach devil to sin.
Kwa sababu hakuna aliyemfundisha shetani kufanya dhambi.
Who teach devil to sin?
Nani alimfundisha shetani kufanya dhambi?
Because above devil, there was God.
Kwa sababu juu ya shetani kulikuwa na Mungu.
In those days, the Bible is telling us he was the angel of the light,
Nyakati zile Biblia inatuambia alikuwa ni malaika wa nuru,
the leader of the praise.
kiongozi wa sifa.
So who teach him?
Kwa hiyo ni nani aliyemfundisha?
Who teach him?
Nani alimfundisha?
Who teach him?
Nani alimfundisha?
Because there were no evil inside the devil.
Kwa sababu hakukuwa na uovu ndani ya shetani.
So who teach devil to sin?
Kwa hiyo nani alimfundisha shetani atende dhambi?
If you have kind of that knowledge, you'll be wise to understand that it is not every sin, it's a devil behind.
Ukiwa na maarifa kama hayo, utakuwa na hekima sana kuelewa kwamba si kila dhambi, sio kila dhambi shetani amehusika.
No, it's a foolishness of a human being.
Ni upumbavu tu wa mwanadamu.
Because every human being, he has his own foolishness, as it was to angel.
Kwa sababu kila mwanadamu ana upumbavu wake, kama ilivyokuwa kwa malaika.
Praise God, hallelujah.
Msifu Mungu, haleluya.
I think you know what I'm saying.
Nafikiri unaelewa anachosema.
You get what I'm saying.
Unapata anachosema.
So this is very important to us as a Christian.
Kwa hiyo hili ni la muhimu sana kwetu kama Wakristo.
Very important.
La muhimu sana.
Praise God, hallelujah.
Msifu Mungu, haleluya.
So, at the end of the day, the Bible is telling us
Kwa hiyo mwisho wa siku Biblia inatuambia
that devil,
kwamba shetani
he meditated himself
alitafakari mwenyewe, yeye mwenyewe.
that
Najua kuna kitu kinapungua.
something is missing. Something is missing.
Kuna kitu kinapungua.
What is missing?
Nini kinapungua?
I'm supposed to be somewhere
Kuna mahali nilipaswa niwepo.
where I'm supposed to be the place that God is.
Wapi? Nilipaswa niwe mahali alipo Mungu.
I'm supposed to receive this praise.
Napaswa kupokea hizi sifa.
Praise God.
Sifu Mungu, haleluya.
He finds that desire becomes sin before God.
Akajikuta yale matamanio aliyokuwa nayo yamekuwa dhambi mbele za Mungu.
You may not understand what I'm saying.
Unaweza usielewe ninachosema.
The Bible is telling us very clear.
Biblia inatuambia wazi kabisa
Think in the book of Job chapter 4 there.
katika kitabu cha Ayubu sura ya 4 mstari kuanzia ule wa 17 na wa 18.
Yes.
Anasema, je, binadamu
Wait, wait. Clearly,
wazi kabisa
this thing will help you
hili jambo litakusaidia uweze kuelewa umuhimu
to understand the importance of praying for each other.
wa kuombeana,
Because every human being has a foolishness.
kwa sababu kila mwanadamu anao upumbavu.
Praise hallelujah. So a human being can plan foolishness
Kwa hiyo mwanadamu anaweza kapanga upumbavu
that can cause and can kill others.
ambao unaweza kuwaua watu wengine.
Okay, lead.
Kitabu cha Ayubu sura ya 4 mstari wa 17 na wa 18. Je, binadamu atakuwa na haki kuliko Mungu? Je, mtu atakuwa safi kuliko muumba wake? Tazama, yeye hawategemei watumishi wake,
First of all, look at it. He said God, he don't depend
kwamba Mungu hawategemei wanadamu, hawategemei kabisa.
on human being. He don't depend on them. Meaning, they are nothing.
Manake si chochote, hawana cha kufanya, hawezi kuzuia chochote, na malaika zake huwahesabia upuuzi.
They have nothing to do. They cannot stop anything. Continue. Do you get it? Yani mpuuzi anaamua tu kufanya yani. Do you get it? Ukasirika anafanya tu, anaamua kufanya. He don't care. Praise hallelujah. He don't care. Praise God, hallelujah. Are we together? He don't what?
Tuko pamoja?
He don't care.
Hajali, hajali.
He don't care. So uhesabia malaika zake kwa nini? Kuwa puuzi.
If God can count his angel to be foolish, how about you?
Kama Mungu anaweza kuhesabia malaika zake upuuzi, vipi wewe?
How about you?
Itakuwaje kwako wewe?
Because if the angel appear to you,
Kwa sababu malaika tu akitokea kwako, malaika akitokea kwako, unasujudu.
if angel appear to you, you bow down. Is it right?
Hivi ni kweli?
Praise God, hallelujah.
Sifa Mungu, haleluya.
But God said, he counted them as the foolish,
Lakini Mungu akasema anawahesabia upuuzi
as a useless.
wasio na maana.
What the meaning of this?
Nini maana ya jambo hili?
Meaning, everything that was created or made by God
Maana yake kila kitu kilichoumbwa na Mungu kimebeba upumbavu.
carries a foolishness. Praise God, hallelujah. That's why devil, nobody convince him to sin against God.
Ndio maana shetani hakuna aliyemshawishi amtende Mungu dhambi.
Because of his foolishness, he committed sin.
Kwa sababu ya upumbavu wake alifanya dhambi.
Who convinced devil?
Nani alimshawishi shetani?
So it's not every sin.
Kwa hiyo sio kila dhambi, sio kila makosa, sio kila makosa
It's not every wrong. It's not every mistake. It's devil is the cause.
shetani ndio chanzo.
That is a lie.
Huo ni uongo.
Praise God, hallelujah.
Sifa Mungu, haleluya.
Because we are seeing
Kwa hiyo kwa sababu tunaona dhambi ya kwanza
the first thing, it was a pride,
ilikuwa ni majivuno, matamanio.
desire. A second thing is a disobedience and a desire.
Dhambi ya pili ni kutokutii na matamanio.
Praise God, hallelujah.
Sifa Mungu, haleluya.
I repeat again.
Narudia tena.
A first sin was pride and a desire.
Dhambi ya kwanza ilikuwa ni kiburi na tamaa.
So who teach?
Kwa nani alimfundisha?
Who teach Lucifer
Nani alimfundisha Lucifer
to be pride?
awe na kiburi?
Who teach?
Nani alimfundisha?
Who teach Lucifer
Nani alimfundisha Lucifer
to desire?
awe na tamaa?
Because he was a leader of all the angels.
Kwa sababu alikuwa kiongozi wa malaika wote.
So meaning, even though he was a leader, still he has a foolishness.
Maana yake ingawa alikuwa kiongozi, bado alikuwa na upumbavu.
That's why it's our duty to pray for the leader.
Ndio maana ni kazi yetu sisi kuwaombea viongozi.
It's our work.
Ni kazi yetu.
Praise hallelujah.
Msifu Mungu, haleluya.
Praise God, hallelujah.
Msifu Mungu, haleluya.
Because every leader,
Kwa sababu kila kiongozi, kila mwanadamu
every human being, he may have the part of good and the part of the foolishness.
anaweza kuwa na upande mzuri na upande wa upumbavu,
That was original.
ambao hiyo ni asili, iko ndani, asili ya
Original. That foolishness comes to in his life because of weakness, meaning something that is not perfect.
udhaifu ambao unakuja kutokana na kutokuwa na hali ya ukamilifu,
Because nothing God created was perfect.
kwa sababu hakuna alichokiumba Mungu ambacho ni kikamilifu.
So something was missing somewhere.
Kwa hiyo kuna kitu kilikuwa kinapungua mahali fulani.
God is perfect.
Mungu ni mkamilifu,
That's why he cannot commit sin.
ndio maana hawezi kutenda dhambi, hawezi kukosea, hatokosea.
He cannot do wrong. He won't wrong. But everything that God created
Lakini kila alichokiumba Mungu hakiwezi kuwa kama yeye, na hata ruhusu hivyo.
cannot be like him. And he won't allow it. Somebody get what I'm saying here?
Kuna mtu ameelewa anachosema hapa?
That's why you cannot say God is foolish.
Ndio maana huwezi kabisa ukasema Mungu ni mpumbavu.
How can you say that?
Unawezaje kusema hivyo?
How?
Unawezaje?
You cannot.
Hauwezi.
But you can tell me, this is a foolish man.
Lakini unaweza kuniambia huyu ni mpumbavu huyu.
Me I say thank you.
Mimi nitasema asante.
It's my position.
Hiyo ni nafasi yangu.
If God is said the angels, they are foolish,
Kama Mungu anasema malaika ni wapumbavu, mimi inakuwaje?
how about me? How about me and you?
Vipi kwa habari ya mimi na wewe?
Praise God, hallelujah.
Msifu Mungu, haleluya.
I think you know what I'm saying.
Nafikiri unaelewa ninachosema.
We are going somewhere.
Tunaelekea mahali fulani.
What do I mean?
Inamaanisha nini?
God, He trusts His Spirit
Mungu alimwamini Roho wake
more than anything that He created.
kuliko chochote alichokiumba.
Because everything that God created, Himself before His eyes, He saw is foolish.
Kwa sababu kila alichokiumba Mungu mbele za macho yake alikiona kwamba ni kipumbavu,
But He values His Spirit.
lakini amemthaminisha Roho wake.
That's why He gives us.
Ndio maana akatupatia.
Why He gives us?
Kwa nini ametupa?
Because of His humility and the love.
Ni kwa sababu ya utu wake na upendo alionao.
Praise hallelujah.
Msifu Mungu, haleluya.
It's not about breathing.
Si swala la kupumua, si swala la kutembea,
It's not about walking. It's about being led by the Spirit of God.
ni swala la kuongozwa na Roho wa Mungu.
Because of the Spirit of God, the Bible is telling us, He is the light that shines in the darkness.
Kwa sababu Roho wa Mungu, Biblia inatuambia yeye ndiye nuru ing'aayo gizani.
What is the darkness?
Giza ni nini?
It's not the darkness that you are seeing here.
Sio giza unaloliona.
The darkness, it is you.
Giza ni wewe mwenyewe.
You without the Holy Spirit, you are dark.
Wewe pasipo Roho Mtakatifu ni giza, ni mpumbavu mbele za macho ya Mungu.
You are foolish before the eyes of God. So most of human beings, every time when God is telling us, when we are in the Bible, the word is shining in the darkness, and the darkness will not apprehend.
Kwa hiyo wanadamu wengi kila wakati anapotuambia, tunaposoma Biblia, nuru yang'aa gizani na giza halikuishinda.
We think darkness is a Satan.
Tunadhani kwamba giza ni shetani.
We think darkness is the darkness that we are seeing.
Tunadhani kwamba giza ni giza tunaloliona.
No, darkness, it is ourselves.
Giza ni sisi wenyewe, kwa sababu wanadamu pasipo Roho Mtakatifu ni giza.
Because a human being without the Holy Spirit is dark. I don't know if you know what I'm saying here.
Je, kama unaelewa nachosema?
Human being without the Holy Spirit inside is dark.
Mwanadamu pasipo Roho Mtakatifu ndani yake ni giza.
Praise God, hallelujah.
Sifa Mungu, haleluya.
I say the Bible is telling us you must be moved and led by the Spirit of God.
Ndio maana Biblia inatuambia lazima uongozwe na Roho wa Mungu ili uaminiwe.
So you become trusted when the Spirit of God is moving in you.
Roho wa Mungu anapotembea ndani yako.
But out of it, that's why it's our duty to ask the help of the Holy Spirit every day.
Ndio maana ni wajibu wetu kuomba msaada wa Roho Mtakatifu kila siku.
So, but us as a Christian, sometimes we complain.
Kwa sababu lakini sisi kama Wakristo wakati mwingine tunalalamika, kwa nini nimefanya hivi?
Why I did this? Why this?
Kwa nini hivi?
Listen to me. You don't know that all human beings, they are foolish.
Nisikilize. Haujui kwamba wanadamu wote ni wapumbavu
And all angels, they are foolish.
na malaika wote ni wapumbavu.
It is God Himself who said it.
Ni Mungu mwenyewe alisema hivyo.
Everything that I create
Kila nilichokiumba
is built when my spirit is inside it.
ni kizuri Roho wangu anapokuwa ndani yake.
Praise God, hallelujah.
Sifa Mungu, haleluya.
The Bible is telling us when Jesus, after rose again, and he testified.
Biblia inatuambia Yesu baada ya kufufuka na akashuhudia, baada ya kushuhudia, Biblia inatuambia aliwaambia wanafunzi wake, mnapaswa kusubiri
After testifying, the Bible is telling us, he told his disciples, you need to wait until the promise of my Father take place in your heart and lead you.
mpaka ahadi ya Baba yangu itakapochukua nafasi mioyoni mwenu na kuwaongoza.
Holy Spirit, He's a watchman in our life.
Roho Mtakatifu ndiye mlinzi wa maisha yetu,
And he's fighting and struggling to walk with a human being.
na anapata shida sana kutembea na mwanadamu.
Very hard.
Ngumu sana.
Holy Spirit, it is very hard to walk with a human being.
Roho Mtakatifu ni ngumu sana kutembea na mwanadamu,
Because the spirit of a human being is not light, is dark.
kwa sababu roho ya mwanadamu sio nuru bali ni giza.
The soul of human being is not light, is dark.
Nafsi ya mwanadamu sio nuru bali ni giza.
The flesh of human being is not light, is dark.
Mwili wa mwanadamu sio nuru, ni giza.
So meaning, the work that is doing Holy Spirit in us,
Kwa hiyo maana yake kazi anaifanya Roho Mtakatifu ndani yetu sio kazi rahisi.
it is not easy work. It's very hard to lead a human being.
Ni vigumu sana kumwongoza mwanadamu.
Just even you, to lead a human being is not easy job.
Hata wewe pia kumwongoza mwanadamu sio kazi rahisi.
It's only Holy Spirit.
Ni Roho Mtakatifu peke yake ana huo moyo,
He has that heart. He has that humility, the patient heart.
ana uvumilivu huo na moyo.
That's why you see, among the fruit of the Holy Spirit,
Ndio maana unaona moja kati ya matunda ya Roho Mtakatifu utaona uvumilivu,
you see patient. Right? Called humility.
utaona tunda linaloitwa utu wema,
Fruit of love.
tunda la upendo.
So patient is because it is not easy to lead a human being.
Kwa hiyo uvumilivu ni kwa sababu si rahisi kumwongoza mwanadamu, ni ngumu sana.
Very hard. You may lead him today, and tomorrow he can forget all.
Unaweza kumwongoza leo na kesho akasahau yote, akaanza kufanya upumbavu wake.
He started doing his foolishness. That is a human being.
Huyo ni mwanadamu.
Today, he may just kneel down, pray, pray, and cry, and ask God forgiveness.
Leo anaweza kupiga magoti na kuomba na kulia na akaomba msamaha.
Oh God, my Father, you are everything I want.
Mungu baba yake anaweza kaomba
He may pray, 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 and God, he may forgive.
na Mungu akamsamehe, na Roho Mtakatifu akachukua nafasi akaanza kumfundisha yule mtu, lakini kesho atafanya kitu kile kile.
And the Holy Spirit take a place. He started teaching that human being. But tomorrow, he will do the same thing.
Nisikilize,
The same thing.
kitu kile.
The work that is doing Holy Spirit
Kazi anayoifanya Roho Mtakatifu kwenye maisha yetu sio rahisi,
in our life is not easy, but it's very beautiful to be moved by the Spirit of God.
lakini ni vizuri sana kuendeshwa na Roho wa Mungu.
It's very beautiful to be moved.
Ni vizuri sana kuendeshwa,
But the rank of to be moved with the Holy Spirit,
lakini kukosa kuendeshwa na Roho Mtakatifu si rahisi.
it is not easy. Not easy. You know even yourself how you are fighting to treat your kids.
Wewe mwenyewe unajua jinsi gani unapata shida kuwaadabisha watoto wako.
Praise hallelujah. There are some parents here said,
Kuna wazazi wanasema
ndio Mungu kanipa, nifanye ndoa kwangu Mungu kanipa. Yani kafika mwisho. Ni mtoto aliyemzaa nini? Yeye mwenyewe. Amefika nini? Kafika mwisho. Ila anasema, ndamtupia, ndamwachia nani? Ndio wa kwangu. Ndio Mungu kanipa. Look what I'm saying. Just huyo ni mzee miezi 9 hapa. How about God?
inakuwaje kwa habari ya Mungu?
But because God knows us that we are foolish, and God is not expecting good from us.
Lakini kwa sababu Mungu anatujua kwamba si wapumbavu, na Mungu hatarajii mazuri kwetu kamwe kamwe.
Never, never. God has never expected good from human being.
Mungu hajawahi kutarajia mazuri kwa wanadamu kamwe.
Never. But the plan of God is always is allowing His Spirit to lead us, to teach us all good.
Lakini mpango wa Mungu wakati wote ni kumruhusu Roho wake atuongoze, atufundishe mema yote.
That's why everything good that you are doing is God.
Ndio maana kila kizuri unachokifanya ni Mungu mwenyewe.
Praise the Lord.
Sifa Mungu, haleluya.
Everything that you are doing, it is good.
Kila kitu ambacho anakifanya ambacho ni chema, fahamu kwamba ni Mungu.
Just know it is God. Because the source of a human being, the foundation of a human being, is dark, not light.
Kwa sababu chanzo cha mwanadamu, msingi wa mwanadamu ni giza na sio nuru.
The sin that Adam he committed in Eden
Dhambi aliyotenda Adamu katika bustani ya Edeni
become a genuine sin in your life.
imekuwa ni dhambi asili katika maisha yetu.
Praise God, hallelujah. Praise God, hallelujah.
Msifu Mungu, haleluya.
Praise God, hallelujah.
Msifu Mungu, haleluya.
So this is very important.
Kwa hiyo hili ni la muhimu sana kwetu.
Each day is grace.
Kila siku ni neema.
Each day is grace.
Kila siku ni neema.
So when you wake up the morning, you pray.
Ukiamka asubuhi unaomba, sio wewe.
It is not you. Because in reality,
Kwa sababu katika uhalisia mwanadamu hawezi kuwa na uwezo wa kuomba mwenyewe.
a human being, he cannot have ability to pray himself. Just know one thing.
Fahamu kitu kimoja, wewe kuamka asubuhi na kuomba, maana yake Roho Mtakatifu amefanya kazi ngumu sana kukuhakikisha kwamba wewe unaomba.
Just to wake up the morning to pray, meaning Holy Spirit did a very hard work to make you to pray. Praise God, hallelujah.
Sifu Mungu, haleluya.
Praise God, hallelujah.
Sifu Mungu, haleluya.
Praise God, hallelujah.
Sifu Mungu, haleluya.
That's what we need as a Christian.
Ndio maana tunahitaji kama Wakristo kuendelea kuomba msaada wa Roho Mtakatifu
To keep asking the help of the Holy Spirit. So that we must be moved by the Spirit of God.
ili tuendeshwe na Roho wa Mungu.
You find yourself today doing good.
Unajikuta leo unafanya vizuri,
People say, you know, it's very good, yeah.
wanasema anafanya vizuri sana.
You know that pastor is very good.
Unajua yule mchungaji ni mwema sana, ni mtu mzuri sana.
Pastor is very good. And himself is saying, yes, I'm good.
Na yeye mwenyewe anasema kweli niko mzuri, niko mzuri, niko mzuri.
I'm good. I'm good. You find the same person who said good yesterday,
Utajikuta mtu yule uliyosema jana ni mzuri, kesho
tomorrow is there in mat there just
anafanya vitu vya ajabu.
praise God. The same person.
Mtu yule yule.
Anabingia kwenye matope, anabingia kwenye matope. Sasa huyu vipi? That is a really human being.
Huyo ndio mwanadamu halisi.
A real human being.
Mwanadamu halisi.
Lakini baadaye Roho Mtakatifu anamokota. Wewe unafanya nini hapa na wewe? Kwa nini nimechafuka? Sema wewe umechafuka. Anamchukua twende. Phew, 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 phew. Ah, saizi amesimama saizi. Yaani amesimama kwa matope tena. Paka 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 paka. He's doing a very heavy work, Holy Spirit.
Roho Mtakatifu anafanya kazi ngumu sana.
A very hard work.
Kazi ngumu sana.
Very hard work.
Kazi ngumu sana.
Very hard work.
Kazi ngumu sana.
It's not easy work.
Si kazi rahisi.
The Bible is telling us, Apostle Paul said one thing.
Biblia inatuambia Mtume Paulo alisema kitu kimoja.
Asema lile jema nitakalo kulitenda silitendi, ila lile baya nisilopenda kulitenda nalitenda. Asema kutaka nataka, ila kutenda iliyo jema sifanyeje? Praise God, hallelujah. Are we together? And he reached level saying, nikitaka kujisifu nitajisifu kwa habari ya udhaifu wangu.
Akafikia kiwango cha kusema,
Hata Bwana anajua kwamba sisemi nini uongo. Praise God, hallelujah. Because if you acknowledge your side, if you acknowledge your position, it's very easy to acknowledge the presence of the Holy Spirit in your life.
kwa sababu ukitambua nafasi yako, ni rahisi sana kutambua uwepo wa Roho Mtakatifu maishani mwako.
Very easy.
Ni rahisi sana.
And to give him praise.
Na ukampa sifa.
And each day is grace.
Na kila siku ni neema.
So every time when you do good, you know this is God.
Kwa kila wakati unapofanya mema, unajua huyu ni Mungu.
This is God.
Huyu ni Mungu.
It is not me.
Si mimi.
So Apostle Paul, Among the things that he not know when he accepted God,
Kwa Mtume Paulo Kati ya vitu ambavyo hakujua wakati alipookoka, alipompokea Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wake, na akatii kuifanya kazi yake.
when he accepted Jesus Christ to be his Lord and Savior, and he obeyed to do his way. That's why when you read the book of maybe 1 Corinthians and second there,
Ndio maana ukisoma Korinto wa kwanza na Korinto wa pili, unamwona Mtume Paulo akihubiri injili ya kujihesabia haki.
you see Apostle Paul preaching the righteousness gospel. But when you go in the book of Romans there,
Lakini ukienda sasa kwenye kitabu cha Warumi, anaanza tena kulalamika.
he's just complaining again. We are wondering, why are you complaining again?
Tunashangaa, kwa nini unalalamika tena?
Why?
Kwa nini?
So meaning, there was a time he was moved with the Holy Spirit.
Maana yake kulikuwa na wakati aliongozwa na Roho Mtakatifu, aliongozwa na Roho Mtakatifu na akadhani ni yeye mwenyewe.
Moved with the Holy Spirit. And thinking it was himself. And the Bible is telling us, among the servants that the Holy Spirit of God used them mightily in a different revelation in the book of, in the New Testament, it was Apostle Paul.
Na Biblia inatuambia kati ya watumishi ambao Roho Mtakatifu ambao Mungu aliwatumia sana katika mafunuo mbalimbali katika Agano Jipya, ilikuwa ni Mtume Paulo.
He wrote a lot of books.
Aliandika vitabu vingi mno.
So he has enough knowledge.
Kwa hiyo alikuwa na maarifa ya kutosha sana,
But he went through the painful situation
lakini alipitia hali ya maumivu sana, akafika kiwango akasema,
and he reached a level to say, nikitaka kujisifu, nitajisifu kwa ajili ya udhaifu wangu. Praise God, hallelujah. Are we together?
tuko pamoja.
Why I'm saying this?
Kwa nini alisema hivi?
I want you to acknowledge in your life that the only thing that can make you to do good
Nataka ni utambue kwenye maisha yako kuna kitu pekee kitakachokufanya utende mema
is every day to pray to be moved by the Spirit of God.
kila siku, kuomba uongozwe na Roho wa Mungu,
Praise God. And you should not regret when you do wrong.
na usijutie unapokosea.
Don't regret.
Usijutie.
Why I'm saying it?
Kwa nini nasema hivi?
Because God is teaching you.
Kwa sababu ni Mungu anakufundisha.
All good that you were doing, it was me.
Kila mazuri uliokuwa unayafanya ilikuwa ni mimi, hili jambo ni wewe.
This thing, it is you. So you will learn.
Kwa hiyo utajifunza, Mungu atafungua ufahamu wako ujue kwamba ni yeye peke yake, ni yeye peke yake, ni mimi peke yangu, si wewe.
God will open your mind to say it is all about me. It is all about me. It's all about me. It's not about you. The greatness is coming in our life
Majuto yanakuja kwenye maisha yetu kwa sababu tunadhani jinsi tunavyoishi vizuri, tunavyofanya mazuri ni sisi.
because we think the way we live good, the way we did it good, it was us. Our position before God is foolishness.
Nafasi yetu mbele za Mungu ni upumbavu,
But God, He values spirit.
lakini Mungu anamthamini roho wake,
He values spirit.
anamthamini roho wake.
So the only thing that can make us to be safe
Kwa hiyo kitu pekee kitakachotufanya tuwe salama
is to submit our heart and to make our heart to accept to be moved by the Holy Spirit.
ni kuitisha mioyo yetu na kuifanya mioyo yetu ikubali kuongozwa na Roho Mtakatifu.
The Bible is telling in the book of Genesis there, chapter 6, chapter 9, verse 3 there.
Biblia inatuambia katika kitabu
What the Bible is telling us?
cha Mwanzo sura ya 6 na mstari wa 3, Biblia inasema, Bwana akasema, roho yangu haitashindana na mwanadamu milele, kwa kuwa yeye naye ni mnyama, basi siku zake zitakuwa miaka 100.
Do you get it? The Bible is telling it.
Biblia inatuambia
God is saying, roho yangu haitashindana na mwanadamu.
Mungu anasema,
It is God.
huyu ni Mungu.
So if a human being, he cannot pray and accept to be moved by the Spirit of God,
Kwa hiyo kama mwanadamu hawezi kuomba na kukubali na kuendeshwa na Roho wa Mungu,
all what he do is foolish.
yote anayofanya ni upumbavu.
Praise God.
Msifu Mungu, haleluya.
Nothing good you are doing by your own strength.
Hakuna kizuri unachofanya kwa nguvu zako mwenyewe.
The Bible is clear.
Biblia iko wazi, shetani
Devil, he's doing evil every day, right?
anafanya uovu kila siku.
You know what makes devil to do evil every day?
Unajua nini kinafanya shetani afanye uovu kila siku?
The Spirit of God is not inside.
Roho wa Mungu hayupo ndani yake,
He don't have chance to repent like me and you.
hana nafasi ya kutubu kama mimi na wewe.
So what makes me and you right now to keep standing and moving forward is because of the Spirit of God inside us.
Kinachonifanya mimi na wewe sahihi tuendelee kusimama na kusonga mbele, kwa sababu kuna Roho wa Mungu ndani yetu, anatufundisha kuomba msamaha.
He is teaching us to ask forgiveness. That's how we find yesterday we wrong, and today we stand again, and we move on and doing good.
Ndio maana tunajikuta jana tulikosea na leo tunasimama tena na tunasonga mbele na kufanya mazuri.
But inside devil, there is no Holy Spirit.
Lakini ndani ya shetani hakuna Roho Mtakatifu, hakuna nafasi ya kutubu.
There's no chance to repent. That's why he's doing evil every day.
Ndio maana anafanya uovu kila siku.
Don't expect one day devil will change. Never.
Usitarajie kabisa siku moja shetani atabadilika,
Because the gift of the Holy Spirit was for a human being,
kwa sababu kipawa cha Roho Mtakatifu kilikuwa ni kwa ajili ya wanadamu na sio kwa ajili ya shetani.
not for devil.
So in your mind, don't expect.
Kwa hiyo kwenye ufahamu wako usitarajie.
You cannot say, don't give up on devil.
Huwezi kusema
He will change one day.
usimkatie shetani tamaa, atabadilika tu siku moja.
That is a lie.
Huo ni uongo.
Praise God, hallelujah.
Sifu Mungu, haleluya.
You cannot say, no, don't give up on devil.
Usiseme usimkatie shetani tamaa.
No, no, no.
Hapana.
One day he will change.
Siku moja atabadilika tu.
Devil, he won't change.
Kamwe shetani hatabadilika.
Never, he won't change.
Kamwe hatabadilika.
It is only me and you.
Ni mimi na wewe tu.
Me and you.
Mimi na wewe.
I cannot give up on you.
Siwezi kukatia tamaa.
You cannot give up on me.
Wewe hautanikatia tamaa.
Because we know one thing.
Kwa sababu tunajua kitu kimoja.
The mercy of God is upon a generation for human being.
Rehema za Mungu iko juu ya vizazi vyote. Kwa ajili ya wanadamu.
For human being.
Kwa ajili ya wanadamu.
Usimkatie tamaa mwanadamu. Anavyomwona leo hatakuwa hivyo kesho. Praise God, hallelujah.
Sifa Mungu, haleluya.
Are we together? Usifanyeje? That's why God himself hakumkatia tamaa mwanadamu.
Ndio maana Mungu mwenyewe.
Praise God, hallelujah. Hakufanyeje? Hakumkatia nini? Tamaa mwanadamu. Why?
Kwa nini?
Because of one thing.
Kwa sababu ya kitu kimoja.
He loves him so much.
Anampenda sana.
Hakumkatia tamaa, hakumkatia tamaa. At the end of the day, he sent his only begotten son,
Mwisho wa siku akamtuma mwanaye wa pekee Yesu Kristo
Jesus Christ, to die for us.
ili atufie.
Praise God, hallelujah. To die what?
Sifu Mungu, haleluya.
To die for us.
Atufie.
Praise God, hallelujah.
Msifu Mungu, haleluya.
To die for me and you.
Afe kwa ajili yangu mimi na wewe.
And among the things you know,
Na kati ya vitu unatakiwa kujua
the favor of God upon all human beings.
kibali cha Mungu juu ya wanadamu wote
It's a great favor.
ni kibali kikubwa sana kuliko unavyofikiri.
More than you think. Human being,
Wanadamu
they are favored by God more than you think.
wamepewa kibali na Mungu kuliko unavyofikiri mpaka utakapotambua hilo.
Until you acknowledge it. Why?
Kwa nini?
When Jesus, he pointed Peter
Yesu alipomchagua Petro awe mwamba wa kanisa, alipomchagua, Biblia inatuambia
to be the rock of the church, when he pointed, the Bible is telling us, the next Peter,
Peter ajaye
after receiving that message, he started sinning against God.
baada ya kupokea ule ujumbe alianza kumtenda Mungu dhambi.
The same Peter that Jesus, he said, you are the rock of the church.
Peter yule yule ambaye Yesu alisema wewe ndiye mwamba wa kanisa,
Praise hallelujah. We find him denying Jesus Christ
tunajikuta akimkana Yesu Kristo mara tatu.
3 times. But me and you, we know who is the rock of the church until today.
Lakini mimi na wewe tunajua nani aliye mwamba wa kanisa mpaka leo.
Who?
Ni nani?
Eh? It's Peter.
Ni Petro.
I mean, when God, he said it is you,
Namaanisha Mungu akisema ni wewe, ni wewe.
it is you. He said it is you.
Amesema ni wewe.
No matter how it would be. We are reading the Bible without understanding the knowledge of God.
Haijalishi utakuwa mrefu kiasi gani. Tunaisoma Biblia pasipo kuelewa maarifa ya kimungu.
That is the biggest problem.
Na hilo ndio tatizo kubwa.
Because when God said it is you, meaning he has his own mission.
Mungu anaposema ni wewe, maana yake ana mkakati wake, ana mipango yake.
He has his own plan. He cannot be against his word. He will make sure his spirit remain there to fulfill what is inside.
Hataweza kuwa kinyume na neno lake. Atahakikisha roho wake anabakia kutimiza kilichoko ndani yako.
Kilicho cha Mungu hakifi. Never. Kilicho nini? Kilicho akifanyeje? Yaani kama Mungu ametaka kitu fulani kukisimamisha, kitafanyeje? Kitasimama. Praise God, hallelujah. Kama nini? Mungu ametaka nini? We don't fight to stand.
Hatupambani ili tusimame.
We don't stand. We don't fight.
Hatupambani.
How can we fight to stand?
Unapambanaje ili uweze kusimama?
We have God Almighty.
Tunaye Mungu mwenye uwezo, anaweza kutufanya tusimame.
He can make us to stand. It's only God Almighty.
Ni Mungu mwenye uwezo peke yake.
So meaning, if you cannot allow yourself to be moved
Kwa hiyo maana yake, usiporuhusu uendeshwe na Roho Mtakatifu, utauona upumbavu.
by the Holy Spirit, you will see the foolishness. Foolishness.
Upumbavu.
That is you.
Huyo ni wewe,
That is you. No devil.
si shetani.
I said devil, he has his own foolishness.
Nimesema shetani ana upumbavu wake ndio, na hata wewe una upumbavu wako pia.
And even you, you have your own what? Foolishness. That's why when Adam, he sinned against God.
Ndio maana Adamu alipomtenda Mungu dhambi,
Do you see how I was foolish?
Do you see how he was foolish?
Umeona jinsi alivyokuwa mpumbavu?
God said, Adam, Adam, where are you? Why are you?
Mungu anamuuliza Adam, uko wapi?
Where? Why you hide yourself?
Umejificha wapi?
I'm naked.
Anasema niko uchi.
Who told you?
Ni nani aliyekwambia?
Oh, is this a woman?
Anasema ni huyu mwanamke.
You are a man.
Wewe ni mwanaume.
See how the foolish of a human being.
Hebu angalia upumbavu wa mwanadamu.
It is this Eve.
Ni huyu Eva.
And Eve said, hey, hey, Eve, why? It is Satan.
Na Eva alipoulizwa akasema ni shetani.
Do you get it? Satan, he remained quiet.
Shetani yeye alikaa kimya tu.
He could not say, it is you, God.
Hawezi kusema ni wewe Mungu.
He remained quiet.
Alikaa kimya.
He said, me, Satan, I'm foolish.
Akasema mimi shetani mpumbavu.
Eve is foolish.
Eva naye ni mpumbavu pia, na Adamu naye ni mpumbavu.
And Adam is foolish. So all of us, we are foolish.
Kwa hiyo sisi wote ni wapumbavu.
Praise God, hallelujah. Are we together? Are we together? You can see it.
Tuko pamoja.
Na Mungu alitoa adhabu kwa wote, right? Akatoa adhabu kwa Adam, akatoa adhabu kwa Eva, akatoa adhabu kwa nyoka ambaye ni shetani. Praise hallelujah. Kwamba zamani ulikuwa ukienda kwa wanadamu mkikaa mkizungumza, lakini saa hizi watakuwa kila mahali. In the morning, come out, come out, come out, come out. Ulikuwa unapata makao ya kuingia mahali ambako wako wakakusikiliza, lakini kwa sababu ya hili kosa la kuwafanya wao wasinitii mimi, au unawaona hao miaka ijayo watakuwa na kufukuza kwenye majumba yao. Ile adhabu mpaka leo anaitumikia. Akienda kwa Mama Gomole, lakini Mama Gomole, kuna kitu hakiko sawa hapa. Naachilia damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu kwenye uvungu, damu ya Yesu, moto wa Mtakatifu kena. Niende kwa Neema. Neema akatoka kwenye maombi akiingia, kuna kitu kiko sawa hapa, kiko sawa. Anaomba limeanza, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu. Chochote ambacho kimekaa kila mahali, roho chafu, moto, moto, moto. So now he don't have. Yaani kumbe zamani alikuwa anaweza akaja hata kwenye nyumba zetu akakaa, akapata hifadhi. That's why those days
Ndio maana nyakati zile
when God he give Adam dominion,
Mungu alipokuwa amempa Adamu utawala,
wasema kumbe shetani naye alikuwa anaweza kwenda kukaa naye kukaa kushangaa shangaa uumbaji wa Mungu. Praise God, hallelujah. Anashangaa kuwa Mungu, lakini kitendo tu kile cha kumshawishi Eva ale tunda, naye Eva akamshawishi Adam akala tunda, anasema Mungu akatoa adhabu kwa vyote. Praise God, hallelujah. Akafanyaje? Akatoa adhabu kwa nini? Kwa vyote. So you can see Satan, ndio maana Eva alisema shetani. Shetani akamwambia, mkasema, na wewe kwa ulifanya? Hana kusema, atamwambia nani sasa? Hana kumwambia. Angesema ni Mungu. Angesema ni Mungu. Ah, ni wewe Mungu. No, foolishness of a human being.
upumbavu wa mwanadamu.
We really need as a human being to be moved by the Spirit of what? Of God.
Ndio maana tunahitaji sana kama wanadamu tuongozwe na Roho wa Mungu.
When time was not there,
Kabla ya wakati kuwadia,
the Bible is telling us, Jesus, he was not doing anything.
Biblia inatuambia Yesu hakuwa anafanya chochote
When time was not there,
kabla ya wakati kuwadia.
he was not what? He was not doing anything.
Hakuwa anafanya kitu chochote.
Because he knows one thing.
Kwa sababu anajua kitu kimoja.
Anything that I will do out of the spirit of my Father is going to be foolish.
Chochote nitakachofanya nje ya roho wa baba yangu kitakuwa cha kipumbavu.
So he remained quiet.
Kwa hiyo akabakia kimya.
Why he remained quiet?
Kwa nini alibakia kimya?
Because he knew one thing.
Kwa sababu anajua kitu kimoja.
Nothing good you can do without the Holy Spirit to take place.
Hakuna kizuri utakachofanya pasipo Roho Mtakatifu kuchukua nafasi.
Nothing good you can do.
Hakuna kizuri utakachofanya.
Jesus, Son of God, he was born, but the Bible is telling us he was not doing anything
Biblia inatuambia hakuwa anafanya chochote mpaka Roho Mtakatifu alipokuja juu yake.
until Holy Spirit came upon him. Right?
Sawa?
The Bible is telling us he was taken.
Biblia inatuambia alichukuliwa.
He was taken. He was taken by the Spirit of God
Alichukuliwa. Alichukuliwa na Roho wa Mungu
in the mountain, in the desert, to fast
mlimani, pelekwa jangwani kwa ajili ya kufunga
40 days dry.
siku 40 kavu.
Right?
But nowadays, the foolishness of a human being, you are putting yourself.
Lakini siku hizi upumbavu wa mwanadamu,
I'm feeling to fast.
unajiambia mwenyewe, najisikia kufunga siku 40 kavu, nataka nikutane na Mungu.
40 days dry. I want to meet God. No.
Hapana.
Fasting is not a feeling.
Mfungo sio jambo la kujisikia.
It's not feeling. Fasting is not a feeling.
Mfungo sio jambo la kujisikia.
That's why I'm saying you need to be moved by the Spirit of God.
Ndio maana nasema unahitaji kuongozwa na Roho wa Mungu.
Fasting is not a feeling.
Mfungo sio jambo la hisia.
Fasting is not you go through something, you fast.
Mfungo sio kupitia jambo fulani na unafunga. Hapana.
Fasting is not because you sin, you fast.
Mfungo sio kwa sababu umefanya dhambi unafunga.
The solution of sin is not fasting.
Suluhisho la dhambi sio mfungo.
Dhambi haiondolewi kwa mfungo. So dhambi inaondolewa kwa nini? Kwa toba. Lakini we have Christian now.
Tuna Wakristo siku hizi,
If you sin, kwa kweli si inabidi nifunge wiki ijayo, nifunge 21 nakula jioni kwa ajili ya kwa kweli Mungu anaona hii dhambi. No. The moment you repent, you are out of sin.
unapotubu mara moja umeondoka kwenye dhambi.
Sin cannot be removed
Dhambi haiwezi kuondolewa
by fasting.
kwa mfungo.
Fasting is not removing sin.
Mfungo hauondoi dhambi.
Repentance removes sin.
Toba huondoa dhambi.
Praise hallelujah. I think what I'm saying, right?
Sifa Mungu. Nafikiri unaelewa ninachosema.
So do you mean that if Mama Flora and Mama Kitinde, they commit the same thing?
Kama Mama Flora hapa na Mama Kitindi wakifanya dhambi inayofanana,
Mama Flora, he fasted maybe 7 days asking forgiveness.
Mama Flora akafunga labda siku 7 akiomba msamaha,
And Mama Kitindi,
na Mama Kitindi
he's not fast.
hajafunga
He asked forgiveness immediately.
akaomba msamaha hapo hapo.
Do you mean Mama Kitindi is not going to be forgiven?
Je, unadhani kwamba Mama Kitindi hatakuwa amesamehewa?
All this Flora is going to be forgiven?
Au Flora ndiye atakayesamehewa?
All of them will be to be forgiven. As long as they confess.
Wote watasamehewa kwa kuwa wamekiri.
The Bible is telling us, kwa rehema na kweli watu husamehewa dhambi.
Biblia inatuambia
Watu fanyeje? Husamehewa. Akisema kwa rehema na kweli, na maana the true repentance of confessing and the mentioning what you did before God.
manake toba ya kweli na kutaja kosa ulilofanya mbele za Mungu.
Before God.
Mbele za Mungu.
It is me.
Ni mimi nimefanya hivi.
I did it. I did it. It is me.
Nimefanya hivi. Ni mimi nimefanya.
I did it. I do so and so.
Nimefanya hivi na hivi.
Forgive me.
Unisamehe.
Forgive me.
Nisamehe.
Be merciful upon me.
Uwe mwenye rehema kwangu.
Be merciful on me.
Unirehemu.
Come back again to me.
Rejea tena ndani yangu na uwe mwenye rehema kwangu.
And be gracious to me. Praise hallelujah. God will forgive you.
Mungu atakusamehe.
Because even now, if I repeat Neema here,
Kwa sababu hata sasa nikimpiga Neema hapa
he will react.
atakasirika.
Say, forgive me.
Nikimwambia nisamehe, nisamehe.
Forgive me. Forgive me. I'm sorry, I'm sorry. Forgive
Samahani sana.
me. Nimekusamehe usirudie tena. Praise God, hallelujah.
Sifa Mungu, haleluya.
Right? Yes. Nimekusamehe. Asiponisamehe kuna kifungo naye hatasamehewa. That is another thing. So we are safe when we allow the Spirit of God to lead us.
Kwa hiyo tuko salama tunaporuhusu Roho wa Mungu atuongoze.
The Bible is telling us in the book of Luke there, chapter 4, verse 1 up to 2 there.
Biblia inatuambia katika kitabu cha Luka sura 4 mstari wa kwanza na wa pili, na Yesu hali amejaa Roho Mtakatifu alirudi kutoka Yordani, akaongozwa na Roho muda wa siku 40.
Okay. He was what? Led by what? By the Spirit what? Of God. By the Holy what? Holy Spirit.
Aliongozwa na Roho Mtakatifu.
Right? So he fasted.
Kwa hiyo alifunga.
So the strength of that fasting
Kwa hiyo nguvu za ule mfungo ilikuwa ni Roho wa Mungu.
is the Spirit of God. Because the Spirit of God is power.
Kwa sababu Roho wa Mungu ni nguvu.
Right? The strength of that fasting,
Nguvu ya ule mfungo,
it was the Spirit of what? The Spirit of God.
ilikuwa ni Roho wa Mungu.
Because a human being without God's Spirit, he cannot have ability to fast and finish.
Kwa sababu mwanadamu pasipo Roho wa Mungu hawezi kuwa na uwezo wa kufunga na kumaliza.
Because the spirit of human being is weak.
Kwa sababu roho ya mwanadamu ni dhaifu.
His soul is weak.
Nafsi yake ni dhaifu.
He cannot until the Holy Spirit
Hawezi mpaka Roho Mtakatifu amehusika katika huo mfungo.
is involved in that fasting. Praise God, hallelujah.
Sifu Mungu, haleluya.
So don't wake up saying, because of my challenge I need to fast.
Kwa hiyo usiamke na kusema kwa sababu ya changamoto nilionayo natakiwa nifunge.
Bwana amesema vitu vingine havitoki bila kufunga, lazima ufunge ndio vitoke. But if you are moved by the Spirit of God,
Lakini kama utaendeshwa na Roho wa Mungu ukafunga, huo mfungo
if you fast, that fasting become great fasting.
utakuwa ni mfungo mzuri, utaleta badiliko maishani mwako.
It will bring change in your life. Why?
Kwa nini?
Behind that fasting, there's the power of the Holy Spirit.
Nyuma ya huo mfungo kuna nguvu ya Roho Mtakatifu.
That's why me,
Ndio maana mimi
if the Holy Spirit not say anything, I will eat and getting fat.
kama Roho Mtakatifu hajaniambia chochote, nitakula na nikaendelea kunenepa.
I will eat
Nitakula
because he not say fast.
kwa sababu hajaniambia nifunge.
If I will fast because of the situation,
Nikifunga kutokana na hali, hakuna mwisho wa changamoto, hakuna mwisho.
there is no end of situation. There is no end. Kinatoka hichi kinaingia hichi. Kinatoka hichi kinaingia hichi. Utaishi? Hawezi kuishi. You fast because
Unafunga kwa sababu
you are moved by the Spirit of God.
umeongozwa na Roho wa Mungu.
If you are not moved by the Spirit of God, my dear, your life is in danger.
Kama hujaongozwa na Roho wa Mungu, maisha yako yako hatarini, yako hatarini.
It's in danger. It's only foolish people they can fast without being led by the Spirit of God.
Ni wapumbavu peke yao wanaweza kufunga pasipo kuongozwa na Roho wa Mungu, wapumbavu tu peke yao.
It's only foolish people. Because the Bible is telling us, and the Bible is our evidence.
Kwa sababu Biblia inatuambia, na Biblia ndio ushahidi wetu.
It's our evidence. When I said be moved by the Spirit of God,
Naposema kuongozwa na Roho wa Mungu, namaanisha
I mean it's for the secure of your life.
ni kwa ajili ya usalama wa maisha yako.
Praise God, hallelujah.
Sifu Mungu, haleluya.
It's for the security of your life.
Ni kwa ajili ya usalama wa maisha yako na sio kitu kingine, sio kitu kingine.
Nothing else. Nothing else. Umejenga nyumba, imefika pagala. Umepata mchangamoto wa fedha, kwa kweli sio rahisi. Hapa nifunge. Naifungia hii nyumba. Ha? Unaifungia nyumba mpaka uimalize. Something is wrong.
Kuna kitu hakiko sawa.
Nataka nifunge mpaka nyumba hii iishe. Unafunga nyumba inakufanya wewe ufunge. You refuse to be moved by the Spirit of God.
Umekataa kuongozwa na Roho wa Mungu.
Because if Bible is our evidence,
Kwa sababu kama Biblia ndiyo ushahidi wetu, na Biblia inatuambia Yesu alifunga
and the Bible is telling us, Jesus, he fasted 40 days dry.
siku 40 kavu,
But before Holy Spirit to dwell in him,
lakini kabla Roho Mtakatifu hajaingia ndani yake, hatujamsikia kabisa Yesu alipokuwa katika nyumba ya baba yake Yusufu.
we don't hear Jesus fasting. When he was in the house of his father, Joseph, we don't hear he was fasting. He was not fasting.
Hatusikii kwamba alikuwa anafunga. Hakuwa anafunga.
He was eating and drinking like other human beings.
Alikuwa anakula na kunywa kama wanadamu wengine.
So meaning, if you are allowed to be moved by the Spirit of God, fast it better you can, because there is strength to make you to sustain fasting.
Kwa maana yake, ukiruhusu kuongozwa na Roho wa Mungu, funga kadiri uwezavyo, kwa sababu kuna nguvu itakayokufanya kuhimili huo mfungo.
With all of his life, Jesus,
Pamoja na maisha yake yote, Yesu
he fasted after being baptized.
alifunga tu baada ya kubatizwa
Right? And he was taken by the Spirit of God
na akachukuliwa na Roho wa Mungu kwenda jangwani.
to the desert. But remember one thing.
Lakini kumbuka kitu kimoja, Biblia inatuambia
The Bible is telling us after finishing fasting,
baada ya kumaliza mfungo,
meaning after Holy Spirit to finish his work,
maana baada tu ya Roho Mtakatifu kumaliza kazi yake,
we see him getting angry.
tunamuona akipatwa na njaa.
All of us, we know.
Wote tunajua.
Ukifika hatua umefunga labda tatu kavu. Siku ya kwanza uko vizuri. Siku ya pili saa 1, saa 2, saa 3. Jioni jioni ile. Neti inakata. Haviombeki. Kama piga magoti ukiputuka hivi, utafikiri unaomba, lakini hauombi. Ikifika siku ya kwanza unasoma neno, unakaa unaomba. Siku ya pili asubuhi, mchana, ikifika jioni saa moja moja ile masaa ukiangalia namna hivi hasogei. Kila ukiangalia ukirudi namna hivi zimesogea dakika 2 tu. Saa 1 dakika 2.
Umelala umeamka na dakika 5. Umelala umeamka na dakika 7. Haviendeki. Yaani hapo no solution, yani no solution. Ulianza vizuri kuomba unapiga magoti, lakini baadaye unaomba unalala namna hivi. Praise God, hallelujah. Me and you now it's all Holy Spirit allowed. Sasa angalia kwa mtu, mimi na wewe tunaongoza Roho Mtakatifu, labda tumepewa maagizo ya Roho Mtakatifu. Tuko hivyo siku ya pili ile ulianza kuanza magoti magoti mpaka jioni. Asubuhi magoti, mchana magoti, jioni ile pale unaanza kulala usingizi papu, unalala fudi fudi namna hii. Kwamba tunakoelekea sasa ni sehemu ya hatari. We are in the danger zone season now. We are in the danger zone what season?
Tuko kwenye majira ya hatari.
Majira ya hatari. Praise God, hallelujah. Umelala namna hiyo namna hii. Baadaye unalala usingizi pap, unajishusha namna hii. Hapo ni Roho Mtakatifu anachukua nafasi tu hapo. Neno Biblia ukifanya hivi, ikifika usiku ukifanya hivi, maandishi hayaja mengi mengi yanafanya kama mtu ana type hivi hivi. Yaani muda pale kinachotokea pale ni chakula tu. Alafu siku ile tunasema kwamba nikimaliza mfungo nitapasoma hapa. Hapa nitasoma mpaka nimalize. Ukifungulia tu usingizi. Do you get it? So how about those who they are not led by the Spirit of God?
Kwa inakuwaje kwa wale ambao hawaongozwi na Roho Mungu?
If you receive instruction from the Holy Spirit, you can suffer.
Kama wewe umepokea maelekezo na Roho, kwa Roho Mtakatifu, unaweza kupata shida kiasi hicho.
How about those who don't have strength of the Holy Spirit?
Vipi wale wasio na nguvu ya Roho Mtakatifu?
Praise God.
Sifu Mungu, haleluya.
We need to ask God better we can
Tunapaswa kumuomba Mungu kadiri tuwezavyo katika kila kitu.
in everything, to invite the Holy Spirit in our fasting, to ask the Holy Spirit in our fasting, to ask God to help us, to renew His Spirit, to lead us.
Kumwalika Roho Mtakatifu katika mifungo yetu. Kumwomba Roho Mtakatifu kwenye mifungo yetu. Kumwomba Mungu atusaidie, amruhusu Roho wake atuongoze.
Praise it is very easy to be safe.
Hiyo ni rahisi sana kuwa salama.
But there is no way, there is no way we can overcome the things by our own understanding of the word.
Lakini haiwezekani. Haiwezekani tunaweza kushinda kwa uelewa wetu tu wa neno.
No way.
Haiwezekani.
It's clear. What is it?
Na Yesu hali amejaa Roho Mtakatifu alirudi kutoka Yordani, akaongozwa na Roho muda wa siku 40 nyikani.
Alifanyaje? Aliongozwa nini?
Akaongozwa na Roho muda wa siku 40 nyikani.
Akaongozwa na Roho muda wa siku 40 nyikani. So allow to be moved by the Spirit of God for the sake of your life.
Kwa hiyo ruhusu kuongozwa na Roho wa Mungu kwa usalama wa maisha yako.
It's very easy.
Ni rahisi sana.
Very easy.
Rahisi sana.
Out of it, my dear, we have seen.
Nje ya hapo, mpendo, tumeona.
Allow yourself to be moved by the Spirit of God.
Kwa hiyo jiruhusu uendeshwe na Roho wa Mungu.
You will see success no matter what happens, no matter what people say, no matter the challenge.
Utaona mafanikio. Haijalishi nini kitatokea. Haijalishi watu wanasema nini. Haijalishi changamoto.
If the Holy Spirit is involved in your business, if Holy Spirit is involved in your leadership, is involved in your relationship, there is no way that relationship
Kama Roho Mtakatifu anahusika kwenye biashara yako, kama Roho Mtakatifu anahusika kwenye uongozi wako, kama anahusika kwenye mahusiano yako, haiwezekani hayo mahusiano
can break up.
yakavunjika.
Never.
Kama
Devil will pray better he can.
shetani atajaribu kadiri ya uwezavyo, hawezi kushinda mahusiano yaliyojengwa na Roho Mtakatifu.
He cannot win the relationship that is built by the Holy Spirit. Never it won't be.
Kamwe haiwezekani, kwa sababu najua Mungu alipotengeneza kitu, hakuna mtu wa kukiharibu, hakuna wa kukiharibu, hakuna wa kukivunja, hakuna.
Because I know when God is building something, nobody can destroy it. Nobody can destroy it. Nobody can break it. Nobody. That's why the Bible is telling us, even this work that God gives us,
Ndio maana Biblia inatuambia hata hii kazi ambayo Mungu ametupa,
when He gives the apostles, prophets, teachers to preach the gospel, remember devil, he raised the battle in the different ways, but he failed.
alipowapa mitume, manabii, walimu kuihubiri Injili. Kumbuka shetani aliinua vita kwa namna mbalimbali, lakini alishindwa.
Why?
Kwa nini?
Because that gospel, it was the mission of God.
Kwa sababu ile Injili ilikuwa ni mkakati wa Mungu, mkakati wa Mungu, mkakati wa Mungu.
Mission of God. The mission of God. Gospel is the mission of God.
Injili ni mkakati wa Mungu, na nyuma ya Injili kuna Roho Mtakatifu.
And behind the gospel, there's the Holy Spirit. So no matter what happened, even if the devil raised the battle, west, east, south, and north, even if Witches, they will raise the battle.
Kwa hiyo haijalishi nini kitatokea, hata shetani akiinua vita mashariki, kusini na Hata wachawi wakiinua vita hawawezi kuiangusha.
They cannot shut down. Taa iliyowashwa na Mungu hakuna wa kuizima. Taa ambayo Mungu ameiwasha pia na kiberiti akaiacha hapo. Nobody. Utakuja upepo, utapiga, utapiga, itafanya, utamaliza, itafanya tena hivi. Tena hivi. Utakuja tena upepo, utapiga hata mwaka utapita, itafanya tena hivi. Kwa sababu aliyeiwasha ile taa, it is God himself. Hekalu la Mungu ambalo Sulemani alijenga mpaka leo, miaka na miaka before even Jesus Christ, limesamba nini mpaka leo, wala halijatikisika, wala halina nini, halina nyufa. What was written was written until today.
Kilichoandikwa kimeandikwa mpaka leo.
Praise God, hallelujah. That's why it is very good to receive the confirmation of the Holy Spirit.
Ndio maana ni vizuri kupokea uthibitisho wa Roho Mtakatifu.
There were some people, they were fighting against the many that God gave TB Joshua
Kuna watu walipambana na kazi ambayo Mungu alimpa TB Joshua mpaka alipokufa.
until he died. They win.
Je, walishinda?
They win.
Walishinda?
They fell.
Wameshinda.
Why they fell?
Kwa nini walishindwa?
Is a result to know that work it was God gives TB Joshua.
Ni matokeo ambayo yatakufanya ujue hii kazi ni Mungu alimpa TB Joshua.
Simple. It was the result.
Ilikuwa ni matokeo ya uthibitisho kwamba hii kazi Mungu ndiye aliyempa TB Joshua.
It was a confirmation that this work is God he gave TB Joshua. Mvua ilinyesha ikabomoa kanisa. Sio mara moja. Praise hallelujah. Akachukuliwa akafungwa ndani. Praise hallelujah. Kesi mahakamani haziishi. But they were standing.
Lakini kazi imesimama.
Taa aliyewasha alikuwa ni Mungu. So anything that in your life and the Holy Spirit is involved, if the Holy Spirit is involved, no matter the wind, no matter the challenge, but that thing will keep burning.
Kwa hiyo kitu chochote kwenye maisha yako ambacho kinahusika, Roho Mtakatifu anahusika, kama Roho Mungu anahusika, haijalishi upepo, haijalishi changamoto, lakini hilo jambo litaendelea kuwaka.
Praise hallelujah. That's why it's very good as a Christian.
Ndio maana ni vizuri sana kama Mkristo, kwenye chochote unachofanya usitumie uwezo wako mwenyewe.
In anything you do, don't use your own ability. Marriage is beautiful if Holy Spirit is involved.
Ndoa ni nzuri kama Roho Mungu amehusishwa.
I mean, marriage is beautiful if the Holy Spirit is involved there.
Namaanisha ndoa ni nzuri kama Roho Mungu amehusishwa pale.
Out of it, it's not beautiful.
Nje hapo sio nzuri.
Job is beauty
Kazi ni nzuri kama Roho Mungu amehusishwa.
if the Holy Spirit is involved there. Praise God.
Msifu Mungu, haleluya.
It's good.
Ni nzuri
Because if Holy Spirit in your marriage is not involved,
kwa sababu kama Roho Mungu hajahusishwa kwenye ndoa yako, mpendwa, changamoto kidogo tu,
my dear, simple challenge. 1, 2, 3, baka, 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 baka. But if God is involved, haijalishi shetani atawagaragaza kiasi gani, mpaka atafika tu anasema hapa nimemaliza.
lakini kama Mungu anahusika,
Ashangaa kesho mko honeymoon. Hivi ni Neema huyu nani? Ni huyu na Isaac ndio hawa? Hapana, sio kweli. Anaangalia. Ndio wenyewe, anasema ndio wenyewe. Praise God. Ndio nini? Ndio wenyewe. What do I mean?
namaanisha nini?
I said, be moved by the Spirit of God
Nasema ongozwa na Roho wa Mungu
and allow everything in your life, Holy Spirit, to be involved.
na uruhusu kila kitu kwenye maisha yako Roho Mtakatifu ahusishwe.
Kitasimama. Kitasimama. If behind there's a Holy Spirit.
Kama nyuma yake kuna Roho Mtakatifu.
Out of it, I am telling you, I am telling you, hakitafika mbali.
Nje hapo nakwambia,
Praise God, hallelujah.
sifu Mungu, haleluya.
Kuna baadhi ya watu hapa mna ndoa ambazo toka umeolewa ni migogoro, migogoro, migogoro. Umeshasema mimi nitaondoka, mimi nitaondoka, mimi nitaondoka, nitakuacha mwenyewe, nitaondoka, na uondoki. Na uondoki.
Mimi naondoka tu. Mimi naondoka. Mimi naondoka. Nasema hivi, mwakani like, mambo kama yakiendelea hivyo hivyo, mimi naondoka. Mimi, mwaka unaisha. Nitaondoka, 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 nitaondoka. Mpaka dakika miaka 20. Na jua linazama. Why?
Kwa nini?
It's because of one thing.
Ni kwa sababu ya kitu kimoja.
It's because of one thing.
Kwa sababu ya kitu kimoja. Kuna mtu alihusika kwenye huo umoja,
Somebody, he was involved in that unity. Kuna mtu kakaa katikati, ameshika hiyo ndoa namna hii. Kwa utasema uwezavyo, utaongea uwezavyo, lakini haiwezi kwenda kushoto wala kulia. Hata ujielewi mpaka leo umekaaje kwenye hiyo ndoa. Ujielewi mwenyewe. It's beyond human understanding.
inashinda ufahamu wa kibinadamu.
Umeshasema maneno yote unaweza kusema. Umeshasema mwanamke gani, umeshasema mwanaume gani huyu ulivyosema. Uko naye. Kuna mwaliko wa harusi, makanga yako, mawaksi, yeye yuko pembeni hapa. Pia, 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 mko wote. So why I'm saying this?
Kwa nini alisema hivi?
I'm saying this for you to acknowledge that if you are moved as the Holy Spirit, it's very easy to reach there.
Nasema hivi ili utambue, ukiongozwa na Roho Mtakatifu ni rahisi sana kufika.
Out of it, no success.
Nje ya hapo hakuna mafanikio.
Jesus, he fasted 40 days dry.
Yesu alifunga siku 40 kavu.
Why he overcome? Others, they tried, they died.
Wengine walijaribu wakafa.
Na wengine walijaribu kufunga wakawa kunywa maji. Na wengine leo siku 40 tunakula jioni. That was not the meaning of 40 days.
Hiyo sio maana ya siku 40.
Ndio maana I have never fasted 40 days.
Ndio maana mimi sijawahi kufunga siku 40.
I cannot, because the Bible is telling us those who fast 40 days,
Biblia inatuambia waliofunga siku 40 walifunga kavu kabisa.
they fast dry. Why you eat?
Kwa sababu kwa nini wewe unakula?
You are against the word of God.
Uko kinyume na neno la Mungu.
Why?
Kwa nini?
Because the word of God is our evidence.
Kwa sababu neno la Mungu ndio ushuhuda wetu.
Right? It's our guidance.
Ni mwongozo wetu.
Right? It's our guidance.
Ni mwongozo wetu.
Simple.
Ni rahisi.
You fast 40 days.
Unafunga siku 40.
40 days in the Bible, it was dry.
Siku 40 ambazo zipo ndani ya Biblia ilikuwa ni kavu kabisa.
So don't be against the word of God.
Kwa hiyo usiwe kinyume na neno la Mungu.
No, be assured.
Hapana.
Eh? You feel yourself, Holy Spirit lead you, fast 40 days, don't worry.
Ukisikia Roho Mtakatifu amekwambia funga siku 40, usiogope.
Gonga dry. Simple. Ndio maana sijawahi kufunga siku 40. Things God called me.
Tangu aliponiita Mungu sijawahi kufanya hivyo.
I've never done it. Na sijapata maagizo kama hayo hapo. Na nikipata maagizo kama hayo lazima niulize mara kumi kumi. Because it involves life.
Kwa sababu hilo jambo linahusisha maisha.
I'm not a religious.
Sio mtu wa dini.
No, I'm a spiritual man.
Mimi ni mtu wa kiroho.
I'm a spiritual man.
Ni mtu wa kiroho.
I'm not religious.
Sio mtu wa dini.
So I cannot walk like religious.
Kwa hiyo siwezi kwenda kama mtu wa dini.
No, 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 no.
Hapana.
If I'm a spiritual man, and indeed Christ is living in me, like the way he is, this is where I'm supposed to be.
Kama mimi mtu wa kiroho na hakika Kristo anaishi ndani yangu, kama alivyo ndivyo navyopaswa niwe.
Yes. Kama yeye alivyo ndivyo sisi nini tulivyo. Kwa hiyo kama yeye aliongozwa na Roho, alifunga siku 40 kavu, hakikisha na wewe Roho Mtakatifu anakuongoza. Tena mimi mwenyewe siwezi kutoa maagizo kama hayo, kwa sababu lazima nikwambie ufunge siku 40 kavu. But we are copying and pasting, we just misuse the things. And then we are following those who misuse the meaning of 40 days dry.
Tunaiga, tunawafuata wanaotumia vibaya maana ya siku 40.
The Bible is telling us, Moses, he was taken by the Spirit of God.
Biblia inatuambia Musa
Okay.
alichukuliwa na Roho wa Mungu.
Who called Moses in the mountain Sinai?
Nani alimuita Musa katika mlima Sinai?
Eh? Eh? God himself.
Mungu mwenyewe.
Alikaa siku ngapi kule? Siku alikuwa anakula? Hakula. Sasa kwa nini unafunga siku 40? Unajichetua tu unakula jioni? For what? You're wasting your time.
Unapoteza muda wako.
That's why no change.
Ndio maana hakuna badiliko.
What they are doing religious? What they are doing religious?
Watu wa dini wanafanyeje?
Wanafunga. Wanafunga siku 40. Wakimaliza siku 40 wanakwenda kwenye tungi na kwenye baa kusherehekea. Right? Mfungo kisha pap siku 40 kuna sherehe hapo. Baada ya sherehe maana ni bar, club. They are religious people.
Ni watu wa dini hao.
But nowadays Christian, we are living like religious.
Lakini siku hizi Wakristo tunaishi kama watu wa dini.
Praise God. Always because of one thing.
Ni kwa sababu ya kitu kimoja.
We think fasting is by our own instruction, by our own ability.
Tunadhani mfungo ni kwa kujielekeza wenyewe, kwa uwezo wetu wenyewe.
No, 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 no.
Hapana.
Anything in your life as a human being must be the power behind.
Kila kitu kwenye maisha ya mwanadamu lazima kuwe na nguvu nyuma, na hiyo nguvu nguvu ya Roho Mtakatifu.
And that power is the power of the Holy Spirit. Kwa mfungo wote uliofunga siku 40 ulilaza, ulikaa na njaa tu bure. Labda kama ulikuwa unafanya mazoezi ya kupunguza mafuta. You are doing diet. Bring the great result. Because in Jesus, we have seen the great result.
Kwa sababu kwa Yesu tuliona matokeo makubwa mno.
We have seen it. Praise God, hallelujah.
Sifa Mungu, haleluya.
God, He understands fasting.
Mungu anaelewa mfungo na Mungu anaelewa kula.
And God, He understands eating. The Bible is telling us, when Elijah was tired, trying to live without eating, want to die,
Biblia inatuambia Elia alipochoka akataka akae bila kula ili afe.
God sent the angel.
Mungu akamtuma malaika.
Akata chakula na mikate akamletea pale, akamwambia kula kunywa, wewe utakufa hapa. Safari inaendelea. And he said in the book of Kings there,
Katika kitabu cha Wafalme amesema hivi.
he said it. Anasema Elia alifika tu alipokuwa Yezebeli anatafuta kumuua Elia. The Bible is telling us Elia alikimbia kwenda kujificha, akakaa njaa mahali ambako hakuna chakula ili afe.
Biblia inatuambia
Akamwangalia Mungu siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, akamwambia utakufa. Utakufa. Sababu huo mfungo sio mimi. Chakula hichi hapa. Kula, kunywa, endelea mbele, utakufa. Hakula. Hakula. Alikataa. Praise God, hallelujah. Praise God, hallelujah.
sifa Mungu.
God is a God who answers our prayer.
Mungu ni Mungu anayejibu maombi yetu.
So we should not reject.
Kwa hiyo tusikatae.
We should not reject the Holy Spirit.
Tusikatae.
We must allow the Holy Spirit to be involved in anything in our life.
Lazima tumruhusu Roho Mtakatifu ahusike juu ya chochote maishani mwetu.
The book of Galatians there,
Kitabu cha Wagalatia, kama umefika hapo,
if you are there, chapter 5 there, verse 16 to 17.
nitasoma kitabu cha Wagalatia sura ya 5 kuanzia mstari wa 16 hadi wa 17. Basi nasema enendeni kwa Roho, wala hamtazitimiza kamwe tamaa za mwili.
Praise God, hallelujah. Are we together? Basi nasema enendeni kwa Roho. I'm telling you now,
Nakwambia sasa,
be led by the Spirit of God.
ongozwa na Roho wa Mungu,
You cannot obey your flesh.
hautautii kamwe mwili wako.
Continue.
Mstari wa 17 anasema, kwa sababu mwili utamani ukishindana na Roho, na Roho kushindana na mwili, kwa maana hizi zimepingana, hata hamwezi kufanya mnayotaka.
Praise God, hallelujah. I said it there before.
Nimesema
I said one thing. There's a serious battle between your foolishness and the Holy Spirit.
kuna vita kubwa sana kati ya upumbavu wako na Roho Mtakatifu.
Because the Holy Spirit is helping you every day to live as a good human being.
Kwa sababu Roho Mtakatifu anakusaidia kila siku uishi kama mwanadamu mwema, lakini bado unafanya upumbavu.
But still you are doing a foolishness. So, but the Holy Spirit, because in the fruit of the Holy Spirit,
Lakini Roho Mtakatifu, kwa sababu katika matunda ya Roho Mtakatifu kuna tunda linaitwa uvumilivu.
there's a fruit called patience. Patient fruit.
Tunda la uvumilivu.
That fruit makes the Holy Spirit to remain in us.
Lile tunda linamfanya Roho Mtakatifu abakie ndani yetu.
That fruit.
Hilo tunda.
That fruit makes the Holy Spirit to remain what?
Hilo tunda linamfanya Roho Mtakatifu
To remain in us.
aendelee kubakia ndani yetu.
Praise God, hallelujah.
Sifa Mungu, abakie ndani yetu.
To remain in us. So allow to be moved by the Spirit of God.
Kwa hiyo ruhusu kuongozwa na Roho wa Mungu, utakuwa salama.
You will be safe. Out of it, no way, no way, no way.
Nje ya hapo haiwezekani, haiwezekani.
No achievement, no success, nothing, nothing, nothing.
Hakuna mafanikio, hakuna mafanikio, hakuna chochote nje ya Roho wa Mungu.
Out of the Spirit of God. Nothing. Nothing.
Hakuna.
Me, I know.
Mimi nafahamu
It's only the Spirit of God.
ni Roho wa Mungu peke yake.
Anasema enendeni kwa Roho, mtazishinda nini? Tamaa nini? Hamtazitimiza. Kinini? Do you know hamtazitimiza? Maana yake hamtafanya maujinga jinga yenu. Manini? So chochote kile katika mwili nini ni ujinga. Yaani Roho wa Mungu kama hajachukua nafasi, unafanya nini? Unafanya ujinga. That's the position. Kwa ina maana mwili pia una maagizo nini? Una maagizo. Ndio maana muda ambao unafunga wenyewe wanataka kula tu. Unafanyaje?
Unataka kula. Yaani unataka kula tu. Una mfungo wa siku 3 lakini unataka kula tu. Ukifika jioni tumbo linauma, linakata, linakata, unalala. Baadaye unafika hata usingizi hauji. Ukishakula, what happened? Because you have pleased your body, unashangaa usingizi ta. Kila aliyefunga alipofungulia out of nowhere akashangaa usingizi mzito. Pa. Mwili unasema this is what I like. Praise God, hallelujah. Enendeni kwa roho, hamtazitimiza. Kwa mwili una maagizo nini? Una maagizo yake. Mwili una maagizo yake. Mwili una maagizo yake kwa asili. Sema hamtazitimiza kamwe tamaa za nini? Za mwili. Lakini he's going far. Listen to me.
Anaenda mbali.
That's why most of people, anapokuwa mtu amekosea kwa mambo ya mwili au kwa namna yoyote, we are sharp to judge. We forget one thing.
Tunakuwa wepesi wa kuhukumu kwa sababu tumesahau kitu kimoja.
Tunasema hajaenenda kwa roho. No, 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 no. Listen to me. Continue.
Anasema hivi, kwa sababu mwili hutamani ukishindana na roho, na roho kushindana na mwili, kwa maana hizi zimepingana, hata hamwezi kufanya mnayoyataka.
Do you get it? So meaning the spirit and your flesh, they are living together.
Maanake roho yako na mwili wako vinaishi pamoja.
You are the Spirit of God and yourself, they are living together.
Namaanisha roho wa Mungu na wewe mwenyewe mnaishi pamoja.
I mean, the Spirit of God is living inside you and your body and the Spirit of God, it's fighting.
Namaanisha roho wa Mungu anaishi ndani yako na mwili wako na roho wa Mungu wanashindana, wanashindana.
It's fighting. Yaani leo unanishinda mimi, kesho na mimi nakupiga ya pua. Hata kama una nguvu, nisema you know, for example,
Kwa mfano,
wewe unaweza kumpiga wewe? Eh? Huwezi? Eh? Kweli? Ningetaka mpigane? Huwezi. Lakini hata kama umpige sasa. Sawa. Ah, nenda, nenda. Nawe mpigaga, eh? Ah. Do you see what is happening?
umeona kilichotokea?
Ina maana kwamba ingawa anampiga lakini naye kuna mkono kafanyaje? Hapa ataamka, atamfuata tena. Maana yake hapa yeye hawezi kumpigia bado kwamba lazima afanye nini? Amfuate mwilini. So it's a battle.
Kwa ni vita, ni vita.
It's a battle. So the body is trying to fight.
Kwa hiyo mwili unajaribu kupambana
I mean to disobey Holy Spirit.
kuweza kumtii Roho Mtakatifu, na Roho Mtakatifu anapambana kuhakikisha
And the Holy Spirit is fighting to make sure your body is obeying God's instruction.
mwili wako unatii maelekezo ya Mungu.
Kwa hiyo mtu yoyote anayekosea sio kwamba anapenda, hiyo ni vita iko ndani yake. Praise God. Lakini tunamshukuru Mungu akitenda mema leo, tunasema glory to God. Praise hallelujah. Glory to God. Ndio maana hatuna tabia ya kumkatia tamaa mtu aliyeokoka, kwa sababu Biblia inatuambia kwamba roho na mwili vimekufanyaje? Vikipingana. Tokea nini? Tokea mwanzo hata hamwezi kufanya mnavyotaka. The Bible is telling us inside Adam there was the Holy Spirit.
Biblia inatuambia ndani ya Adamu kulikuwa na Roho Mtakatifu.
Right? Right? That's why God was just coming and talking to Adam.
Ndio maana Mungu alikuwa anakuja na kuzungumza na Adamu.
Lakini baadaye nini kilitokea? You know, it is the fruit. Hakuutii mwili.
Je,
Eh? Hakuutii mwili. Alikula. Praise God, hallelujah. So he's fighting to help us.
kwa hiyo anapambana kutusaidia.
That's why there is no way God can fulfill the mission, his mission, out of you.
Ndio maana haiwezekani Mungu akatimiza mkakati wake nje yako wewe.
When God he wanted
Mungu alipotaka
to deliver the people of Israel, the Bible is telling us what he did.
kuwakomboa wana wa Israeli, Biblia inatuambia alifanya nini?
He sent Moses.
Alimtuma Musa, nenda.
Go there. Sasa Mungu anatisha, by the way. Akitokea hapa. Pa, hapa. Sasa hapa ni nani? Hata mimi mwenyewe siwezi kukaa. Mimi mwenyewe nimekaa siwezi kukaa. Praise God, hallelujah. So accept the Holy Spirit
Kwa hiyo mpokee Roho Mtakatifu na umruhusu akuongoze.
and allow him to lead you. Very important.
Ni muhimu sana.
Accept him and allow him to lead you.
Mpokee na umruhusu akuongoze.
Is for the safe of your life.
Ni kwa ajili ya usalama wa maisha yako.
It's for the sake of your life.
Ni kwa ajili ya usalama wa maisha yako.
Praise God, hallelujah.
Msifu Mungu, haleluya.
Very safe of your life.
Usalama sana.
You can.
Unaweza.
You can.
Unaweza.
It is battle.
Ni vita,
But each day is grace.
lakini kila siku kuna neema.
Each day is grace.
Kila siku ni neema.
Each day is grace.
Kila siku ni neema.
Each day is grace.
Kila siku ni neema.
That's why God he told Apostle Paul,
Ndio maana Mungu alimwambia Mtume Paulo, neema yangu inakutosha.
my grace is sufficient to you. Praise hallelujah. My grace that is upon you is sufficient to you.
Neema yangu iliyo juu yako inakutosha.
Praise God. It can be.
Inawezekana.
It can be.
Inawezekana.
It can be.
Inawezekana.
But if we allow it, if we allow it, if we allow it, because in no way we can go there.
Lakini tukiruhusu, tukimruhusu, tukiruhusu, kwa sababu haiwezekani. Tunaweza kwenda kule, hatuwezi kufika kule pasipo Roho Mtakatifu.
No way we can reach there without the Holy Spirit. Children of God, you need to know the importance of the Holy Spirit in our life.
Watoto wa Mungu, unatakiwa kujua umuhimu wa Roho Mtakatifu kwenye maisha yetu.
Us without the Holy Spirit, all of us, we are foolish.
Sisi pasipo Roho Mtakatifu wote ni wapumbavu.
All the things that you are doing ambazo unaona hazimpendezi Mungu, that is you.
Yote unayofanya, huyo ni wewe.
Yaani sio vilivyokuja bali viko ndani yako since the day you were born. Praise God. And all the work that demons doing
Na mapepo na kazi zote ambazo mapepo hufanya,
ziko ndani yao kwa sababu wao walimfuata nani? Lucifer. Praise hallelujah. Demons is a fallen angel.
mapepo ni malaika waliotupwa kutoka mbinguni.
It's a fallen angel. When God, he removed what? Lucifer.
Mungu alipokuwa amemuondoa Lucifer,
There was others they followed.
kuna wengine nao waliamka pamoja nao, walimfuata.
They followed. The same thing in the church we are here.
Ndivyo ilivyo kanisani mahali hapa.
Umekuja, labda alikuhubiria mwenzio, labda ukakuja kanisani, ukasema kwa kweli sio siri, yani namuona Mungu kweli. Yani namuona Mungu, ukajipatia marafiki wanne watano. Lakini anaweza kuwa attacked rafiki mmoja tu akawatoa wote watano. Do you know it?
Je, unajua hiyo?
Mmoja tu. Just one. Vipi? Kwa kweli, si mbona siku hizi ibada na prophesy siku hizi? Haoni tena kama zamani. That's it. Siku hizi unaona kama zamani haoni. Sasa unaona siku hizi hiyo huduma lakini akinabii, lakini angalia, haoni kama zamani. Wewe huoni tu kama kuna something is wrong. Praise God, hallelujah. Human being. Hivi itakuwa ibada kweli? I saw. So so so. Kwa sababu nataka Mama Flora akae. Baada ya wiki moja, I saw. So so so. Baada ya wiki mbili, I saw. Today you are driving car and I saw the pen dropping. It is true. It is true. It is true. It is true. It cannot be a ministry.
Hiyo haitakuwa huduma.
It cannot be a ministry.
Haitakuwa huduma.
Praise God. Hallelujah. It's going to be what? It cannot be a ministry.
Haitakuwa huduma.
Ministry must be what God said.
Huduma lazima iwe ni kile ambacho Mungu amesema.
Must be what God said.
Lazima iwe ni kile ambacho Mungu amesema.
Ninapoenda kwa Mama Mwinji hapa, niwe ni Mungu amesema. Mama Mwinji, Mungu anasema 1 2 3 1 2 3. Naona 1 2 3 1 2 3. Must be God. Sio nataka Mama Mwinji aje kukaa hapa. Mama Mwinji. Mama Mwinji, naona mtu anakuja anakupa viatu. Namuona mtu anakuja kukupa viatu. Amen. Imeisha hiyo. Wiki nyingine naona utapokea mgeni siku si nyingi. Anakuja kutembelea. Naona dada iniambia mgeni atakuja kunitembelea, akaja kunitembelea mgeni, kaka, ilikuwa baraka sana, kaka siku mbili tu ameondoka. It cannot be ministry.
Haitakuwa huduma hiyo.
It cannot be ministry.
Haitakuwa huduma.
Ministry must be what God said.
Huduma lazima iwe ni kile ambacho Mungu anasema.
Praise God, hallelujah.
Sifu Mungu, haleluya.
Praise must be what God said.
Lazima iwe ni kile ambacho Mungu anasema.
Ninapoenda kwa Magama, naenda kumwambia kile Mungu ameniambia. 1 2 3. Sio wiki, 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 kwamba sija kaondoka. No, no, no.
Kwa sababu mtu kama ni fungu la uharibifu ni fungu la uharibifu. You cannot change it. Praise God, hallelujah. Praise God, hallelujah. Praise God, hallelujah.
Sifu Mungu, haleluya.
Praise God, hallelujah.
Sifu Mungu, haleluya.
Praise God, hallelujah.
Sifu Mungu, haleluya.
Praise God, hallelujah. So is my prayer for you to know that if you accept to be moved by the Holy Spirit, your life will never be the same.
Sifu Mungu, haleluya. Ni maombi yangu kwako ujue, ukikubali kuongozwa na Roho Mungu, maisha yako yatabaki kama yalivyo, hayatabaki kama yalivyo.
Never be the same. Out of the Holy Spirit is foolishness.
Nje ya Roho Mtakatifu ni upumbavu.
Foolishness.
Upumbavu
Foolishness.
ni upumbavu.
That's why the Bible is telling us, even though the people of Israel, they commit a great sin before God, and God was very angry
Ndio maana Biblia inatuambia ingawa wana wa Israeli walitenda dhambi sana mbele za Mungu, na Mungu akakasirika mno juu yao
upon them, and he wanted to kill all of them.
na akataka kuwaua wote wote, lakini Musa akasema
All of them. But Moses is saying, don't kill them.
usiwaue,
Forgive us.
utusamehe, utusamehe.
Forgive us. Praise God, hallelujah.
Sifa Mungu, haleluya.
But they still keep doing the evil.
Lakini wakaendelea kufanya maovu.
But there was a one servant, not because he was perfect, but he knew how to go before God.
Lakini kuna mtumishi mmoja, si kwa sababu alikuwa mkamilifu, alijua namna ya kwenda mbele za Mungu na alijua umuhimu wa Roho Mtakatifu.
Hey, they knew the importance of the Holy Spirit. He said, when God removed his spirit, the Bible is telling us, Moses, he repented.
Anasema Mungu alipoondoa roho wake, Biblia inatuambia Musa akatubu.
After repentance, God, he gave them his spirit to lead them.
Baada ya toba, Mungu akawapa roho wake mwema awaongoze.
Akasema, ukawapa roho wako mwema ili awaongoze katika njia watakayoiendea. Praise God, hallelujah.
Sifa Mungu, haleluya.
Katika nini? Kwa ina maana kwamba there was a day the journey was dormant.
Kuna nyakati safari ilikuwa imesimama, na Biblia inatuambia Musa akasema, Baba, pasipo uwepo wako hatutaenda popote.
And the Bible is telling us, Moses said, Father, without your presence, we cannot go anywhere. Meaning, without your spirit, we cannot go anywhere.
Maana pasipo roho wako hatutaenda popote, mahali popote.
Anywhere. You may be a minister of God, you are here.
Unaweza kuwa mtumishi wa Mungu uko hapa, nataka nikwambie kitu kimoja, hata kama bado ni kimya, fahamu kitu kimoja, unahitaji ulie mbele, kwa sababu Mungu ni Mungu wa rehema.
I want to tell you one thing. Even if you see this silent, just know one thing. You need to cry better you can before God. Because God is a merciful God. Ukiona nothing is going on, lia, mwambie Roho wako mwema usimuondoe. Mimi ni mwenye dhambi, lakini Roho wako mwema kwenye hii kazi usifanyeje? Usimuondoe. Na Mungu atamuondoa. The book of Psalms, he said King David
Kitabu cha Zaburi anasema hivyo Mfalme Daudi,
51 there.
sura ya 51
Yes, 51, I think, verse 11, something like that.
mstari wa 11 pale
Yes, if you are there, verse 10 up to 12 there. What is saying, King David?
anasema kitabu cha Zaburi sura ya 51 kuanzia mstari wa 10 anasema, E Mungu, uniumbie moyo safi, uifanye upya roho iliyotulia ndani yangu. Usinitenge na uso wako, wala Roho wako Mtakatifu usiniondolee.
Do you get it? He said, I have sinned against you.
Anasema nimekutenda dhambi, nimefanya dhambi mbele zako na ninatambua hilo, lakini ufanye upya moyo wangu, ufanye upya moyo wangu.
I have committed sin against you. And I acknowledge it. But build my heart again. Build my heart again. But I know one thing.
Najua kitu kimoja, haitoshi ukiufanya upya moyo wangu, lakini tafadhali kuna kiongozi aliyekuwa ananiongoza ni Roho Mtakatifu.
It is not enough if you build my heart. But please, the leader who was leading me, his name is Holy Spirit. Please,
Tafadhali
don't only forgive me.
usinisamehe tu,
Make sure Holy Spirit don't remove in me.
hakikisha umuondoe Roho Mtakatifu ndani yangu.
Sema, usiondolee roho wako nini? Roho wako Mtakatifu. Usifanyeje? Why he said it?
Kwa nini anasema hivi?
Because he knew the importance of the Holy Spirit in his life, my dear children of God.
Kwa sababu alijua umuhimu wa Roho Mtakatifu katika maisha yako. Mpendwa watoto wa Mungu,
Devil, he cannot stand and teach you about the relationship between you and God.
shetani hawezi kusimama na kufundisha kwa habari ya mahusiano yako wewe na Mungu.
The true man of God, we shall know them
Mtumishi wa kweli wa Mungu, watumishi wa kweli wa Mungu tawajua kupitia ujumbe unaotoka katika kinywa chao.
through what is coming out from their mouth. Money, job, cars is useless.
Fedha, kazi, magari hayana maana.
All the things is death
Mambo yote hayo ni mauti pasipokuwa na Roho Mtakatifu.
if there's no Holy Spirit. If there's no Holy Spirit.
Kama hakuna Roho Mtakatifu.
That's why your personal relationship as a minister of God, like me, first, my personal relationship with God is more important.
Ndio maana mahusiano yako binafsi kama mtumishi wa Mungu, kama mimi, hakikisha mahusiano yangu binafsi na Mungu yanakuwa ya muhimu zaidi.
Second, children of God,
Pili, watoto wa Mungu,
invite the Holy Spirit.
mwalike Roho Mtakatifu, yupo, kwa sababu amesema kwa wale wanaoliitia jina langu wataokolewa.
He's available because he said, for those who call upon my name, they shall be saved. Because he said, Jesus Christ, whosoever ask anything to my Father
Kwa sababu Yesu Kristo alisema yeyote atakayeomba lolote kwa Baba yangu kwa jina langu atapewa.
in my name, it shall be given. So if you ask God in the name of Jesus Christ, Holy Spirit will take control.
Kwa hiyo ukimwomba Mungu kwa jina la Yesu Kristo, Roho Mtakatifu anachukua nafasi, naye atachukua nafasi.
He will take control. He said, if you ask anything to my Father in my name, you shall be given.
Anasema ukiomba chochote kwa Baba yangu kwa jina langu mtapewa.
Mkiomba chochote kwa Baba yangu kwa jina langu, mtafanyeje? Without condition.
Pasipo masharti, pasipo masharti.
Without condition. Wanadamu ndio tuna masharti mengi sana. Kuna watumishi tunaowataka. Praise God, hallelujah. Kuna nini tunachokitaka? No, no, no. Praise God, hallelujah. God, He knows the best for us.
Mungu anajua kilicho bora kwa ajili yetu, kilicho bora kwa ajili yetu.
He knows the best for us. I am praying for you.
Na kuombea, unawe unaniombea, tunaombeana sisi kwa sisi, kwa sababu tunajua kitu kimoja, sisi bila Roho Mtakatifu ni wapumbavu tu,
You are praying for me. We are praying one another because we know one thing. Us without the Holy Spirit, we are foolish. Because we know one thing.
kwa sababu tunajua kitu kimoja, kuna upumbavu uliopo ndani yetu.
There's a foolishness inside us. Ndio maana Adamu anafika hatua anapewa miti yote ya tunda, yote. Yote, bustani nzima. Anakwenda kumkosea Mungu kwa tunda hili. Yaani mti mmoja tu. Yaani mti. Mti nini? Yaani kapewa kila kitu. Do you know you can just put a different food here?
Unajua unaweza kuweka chakula cha aina mbalimbali hapa.
Vyote vizuri. Vyote vizuri. Kwa hivyo vyakula vyako. Lakini ikitokea kuna chips ziko pale, unakula kwa unafanya. Lazima kuna chips hapa. Wakuletea chips afu kaweka samaki ilikuwa ipo iko pale. Sa chips na wali na ile samaki. Na tena hiyo samaki. That's a human being.
Huyo ndio mwanadamu,
Human being. That's a human being.
huyo ndio mwanadamu.
So may God help us.
Mungu atusaidie, Mungu atusaidie.
May God help us. It's my prayer for you.
Haya ni maombi yangu kwako.
Holy Spirit to lead you.
Roho Mtakatifu akuongoze, Roho Mtakatifu akutawale, Roho Mtakatifu akutawale, Roho Mtakatifu akutawale, Roho Mtakatifu akutawale.
Holy Spirit to control you. Spirit to control you. Holy Spirit to control you. Holy Spirit to control you. It's my prayer for you.
Ni maombi yangu kwako, ni maombi yangu kwako.
It's my prayer for you. You need to know that if you're moved by the Holy Spirit, there is no way.
Unahitaji kujua ukiongozwa na Roho Mtakatifu hakuna namna
You can be driven every day.
unaweza kaendeshwa kila siku.
Unajua kuna maisha ambayo unaishi. Yaani siku moja tu katika wiki unafanya mema siku tatu tu. Siku zingine tu mara ni hichi, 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 mara ni hichi. Lakini pia hata katika hizo siku tatu, give God glory.
Mpatie Mungu utukufu,
Kesho yake utafanya siku tano. Kesho yake utafanya siku sita. Kesho yake utafanya siku saba. Because it's a battle.
kwa sababu ni vita, kwa sababu ni vita.
Because it's a battle. Kwa ukipata neema ya kufanya mazuri katika wiki siku tatu au nne, mpe Mungu utukufu. Kuna vita kubwa umepigana. Give God glory, give God praise.
Patie Mungu utukufu na sifa.
Kwa sababu kesho yake, as I said, each day is grace.
Kama nilivyosema, kila siku ni neema, kila siku ni neema.
Each day is grace. Don't give up.
Usikate tamaa, usijione kama wewe ni mwenye dhambi.
Don't see yourself like you're a sinner. No one we don't wrong.
Hakuna mtu ambaye hakosei.
Here, we are here.
Tuko hapa, hakuna ambaye hakosei.
No one. Let us better we can
Acha kadiri tuwezavyo tujenge mahusiano na Roho Mtakatifu.
build relationship with the Holy Spirit. Na Mungu atupe sikio la kusikia na kutii. Praise God, hallelujah. Kwa sababu kuna muda naongea na wewe, hiyo njia unaokuendea sio nzuri, lakini unaenda wasikini mawazo yangu mwenyewe ni mawazo yangu mwenyewe ni mawazo yangu mwenyewe. There is something. Kuna mahusiano unaingia, unaona kuna ugumu fulani huko hapo. Kuna mazingira ambayo Yanakuwa hard, you don't understand. Mbona mazingira yako ups and down, ups. Unafikiri shetani. Sometimes God is talking to you.
Wakati mwingine ni Mungu anazungumza na wewe.
Naingia hapa shida. Unafanyaje? Unapoingia hapa nini? Ni shida. Praise God, hallelujah. Praise. This is very important.
Hili ni la muhimu sana kwako.
Very important.
La muhimu sana.
Very important.
Muhimu sana.
May God help you.
Mungu akusaidie.
May God help you.
Mungu akusaidie.
May God help you.
Mungu akusaidie.
Keep watching POG Family TV. Jesus Christ loves you.